Bila shaka haujambo mwana SnS popote pale ulipo, ni siku nyingine tena nzuri hii hapa tunapokutana kwenye GPS. Kama kawaida jopo limekamilika, DJ Sma, Henry Mwinuka pamoja na Ali Masubi. Tuangalie yale ambayo yamejiri katika geopolitics, na kikubwa zaidi kwa sasa kipaumbele ni mgogoro wa DRC, na unafahamu kile ambacho kimetokea Jumamosi ambapo wakuu wa nchi za nchi wanachama wa SADC pamoja na EAC, Umoja Jumuiya ya Afrika Mashariki, walikutana Dar es Salaam kwa ajili ya mkutano kulizungumzia hili swala la linaloendelea kule mashariki mwa DRC. So hilo tutaanza nalo, lakini kwanza guys, habari za siku hii bila shaka ni njema, sio?
Kabisa kabisa.
Alhamdulillah, Mungu ni mwema.
Sawa sawa. Basi tuanze moja kwa moja sasa, tuna mambo mengi. Tuangalie mkutano huu ambao ulikuwa ni wa dharura huu wa wakuu wa nchi na serikali wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC na Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ulimalizika mnamo Jumamosi Februari 8, 2025 Dar es Salaam, baada ya siku mbili za majadiliano makali kuhusu hali mbaya ya usalama na kibinadamu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Majadiliano yalihusu uvamizi wa jiji la Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini, na waasi wa M23 wanaodaiwa kuungwa mkono na Rwanda. Maazimio muhimu yalikuwa ni pamoja na viongozi waliagiza mawaziri wa EAC na SADC wakutane ndani ya siku 30 ili kujadili: moja, ripoti ya wakuu wa majeshi ya ulinzi kuhusu kusitishwa kwa mapigano; mbili, kuanzishwa kwa mfumo wa ufuatiliaji ili kuhakikisha utekelezaji wa maazimio ya mkutano; tatu, mpango wa utekelezaji wa muda mfupi, wa kati na wa muda mrefu; nne, masuala mengine ya usalama na kisiasa kwa ajili ya amani ya kudumu mashariki mwa DRC. Aidha, makamanda wa majeshi ya ulinzi wa EAC na SADC walipewa muda wa siku 5 kutoa miongozo ya kiufundi kuhusu: moja, kusitishwa mara moja kwa mapigano; mbili, kutoa msaada wa kibinadamu ikiwemo uhamishaji wa majeruhi na miili ya waliouawa; tatu, mpango wa kiusalama kwa Goma na maeneo jirani, na vile vile kufungua njia kuu za usambazaji Goma, Sake, Bukavu, Goma, Kibumba, Rumangabo, Kalengera, Rutshuru, Bunagana, Goma, Kiwanja, Rwindi, Kanyabayonga, Lubero, na vile vile usafiri wa Ziwa Kivu kati ya Goma na Bukavu. Vile vile kufungua uwanja wa ndege wa kimataifa wa Goma mara moja. Tangu M23 ilipochukua mji wa Goma, hali ya usalama na kibinadamu imezorota zaidi, huku zaidi ya watu 3,000 wakiwa wameuawa na 2,000 wakijeruhiwa. Mashirika ya kibinadamu na Umoja wa Mataifa amesisitiza kuwa njia za misaada lazima zifunguliwe mara moja, ikiwemo uwanja wa ndege wa Goma, ili kuruhusu usambazaji wa misaada kwa mujibu wa sheria za kimataifa za vita. Vile vile Rais Yoweri Museveni aliwataka Tshisekedi na wapinzani wake kufanya mazungumzo ya moja kwa moja kwa ajili ya amani ya kudumu. Rais Cyril Ramaphosa kwa upande wake alilaumu Rwanda kwa kuwaunga mkono waasi wa M23, huku SADC ikitoa onyo kali kwa Kagame. Mgogoro huu umezidi kuwa mgumu huku viongozi wa Afrika wakikabiliwa na shinikizo kubwa la kupata suluhisho la kudumu kwa mgogoro wa DRC. Tuliona kwenye mkutano huu walikuja wote kasoro Tshisekedi peke yake ambaye yeye alihudhuria kwa video. Hiyo ina maana gani? Maana anayelaumiwa sana hapa tunamuona ni Kagame na yeye amekuwa akihudhuria. Ina maana gani yeye Tshisekedi kutotokea physically?
Yes, Sky, kumekuwa na kwa muda mrefu tumeshuhudia kwamba kumekuwa na kutokuwepo kwa maelewano kabisa ya dhahiri ya wazi, yani sio siri, kati ya rais wa Kongo Tshisekedi lakini pia na rais wa Rwanda Paul Kagame, kwa maana ya kwamba wamekuwa wakati mwingine wanarushiana maneno mara nyingi actually na kutajana majina kabisa, yani sio swala tu la kuzungumzia kwamba labda ile kwenye lugha au toni ya kidiplomasia unaweza ukasema tu bwana, serikali ya Kongo au ya DRC inafanya hivi moja mbili, lakini hawa watu wamekuwa wakirushiana maneno makali wazi kwa kutajana majina. Kwa hiyo inaonekana sasa level ya uhasama, yani sio tu kati ya Kongo, serikali ya Kongo na serikali ya Rwanda, lakini pia imeshakuwa personal, yani kwa maana ya hata wao binafsi Kukaa, unajua ile mtu anasema yani mimi kuwepo sehemu ambapo huyu mtu yupo ni haiwezekani, ni ngumu. Kwa hiyo imekuwa tense kiasi hicho, tension ni kubwa sana, na ndio maana ule mkutano wa kwanza huyu bwana hakutokea kabisa, ambao uliitishwa na rais wa Kenya ambao chini ya mwamvuli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa huu wa pili, taarifa zilitoka kwamba amethibitisha kwamba atahudhuria, lakini wengi tukawa tunasubiri kwa shauku kwamba tukiamini atakuja physically. Kwa hiyo maana yake kwenye hicho chumba angekuwepo yeye, pia angekuwepo Kagame ambaye ni hasimu wake au wanahasimiana kwa sehemu moja ama nyingine. Lakini to our surprise ndo tukashuhudia kwamba kumbe anashiriki, lakini sio kwa kuwepo physically. Na taarifa zinaonyesha ni kwamba alimtuma waziri mkuu wake na viongozi wengine tu kwenye ngazi nafikiri ya Wizara ya Mambo ya Nje na serikali ya Kongo, lakini yeye aliamua kubaki Kinshasa akishiriki kwa njia ile ya video moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nilichokiona tu ni kwamba uhasama ni mkubwa sana, na hawa watu wamefikia hatua ni kwamba they cannot stay in one room, hawawezi kukaa tena chumba kimoja, na inawezekana hata ile kushiriki kwa video alifanya kwa sababu ya heshima ya nchi hizi nyingine ikiwepo nchi yetu ya Tanzania ambayo tuko na mahusiano nao mazuri, na ilibidi kwa busara kubwa block ya SADC iweze kuingia, lakini ishirikiane na block ya EAC, East African Community, chini ya mwenyekiti wake ambaye sasa hivi ni William Samoei Ruto na yule wa Zimbabwe
Emmerson Mnangagwa.
Bwana Mnangagwa. Sasa ile ilifanya nafikiri kwa Tshisekedi akaona angalau huku kuna namna, kuna watu ambao wananisaidia na kweli kwa namna moja ama nyingine wanaonyesha support ya kujaribu kulimaliza hili tatizo with honesty na kwa uwazi. Na kwa sehemu moja ama nyingine kwenye block ya SADC sote tunafahamu pia wapo South Africa, ambao South Africa pia wamerushiana maneno ya wazi, hasa viongozi wake na serikali ya Rwanda, hasa baada ya askari wake 14 kuuawa kule Goma. Kwa hiyo ina maana uwepo wa South Africa ambaye na yeye moja kwa moja ameingia kwenye confrontation na Rwanda, kunampa Kagame, I mean, kunampa Tshisekedi ile na kwamba okay, kwenye kikao hiki naweza nikawepo kwa sababu kuna wenzangu ambao tunazungumza lugha moja ambao wanazungumza na serikali ya Rwanda kwa namna ambavyo inastahili, wapo pale. Kwa hiyo na mimi out of respect nitakuwepo pale. Hicho ndicho lakini kwa level ilipofikia mpaka sasa bado hawa watu wana uhasama mkubwa sana, na wamefikia hatua ya kutuhumiana kwamba wewe unataka kuiangusha serikali yangu. Tshisekedi anaamini Rwanda hasa kupitia Kagame na serikali yake wanataka kuiangusha serikali yake, na at the same time Rwanda nao tuliwasikia nao wamejibu hivyo hivyo kwamba serikali ya Kongo kwa namna moja ama nyingine na yenyewe inataka kuangusha. Lakini hili jambo hakuna namna linaweza likatatulika zaidi ya watu ambao hawa wote wanawaheshimu. Na we both know kwamba Rwanda hana tatizo na Tanzania. Of course tunafahamu kwenye jumuiya ya SADC wamekuwa na tatizo na Afrika ya Kusini, at least tumeona live wakirushiana maneno. Lakini hizi nchi nyingine na ukiitoa na Burundi, Burundi nao wana shida na Rwanda kwa sababu zinazoeleweka, kwa sababu Burundi wanahisi na wao hii crisis inayoendelea Kongo kuna mstari mwembamba inaweza ikaleta shida kwao, hasa kama mapigano yatakuja South Kivu, Kivu Kusini, ambako ndo kuna mpaka na Burundi. Na Burundi wanaamini Kwa sababu Burundi yote tunafahamu, serikali ya Burundi kimsingi inaongozwa na walio wengi wa Hutu. Nasema it's a majority Tutsi led government. Kwa hiyo Hutu, sorry, Hutu.
Hutu. Hutu, yeah.
Kwa hiyo wao wanaamini kwa sababu mnyumbuliko wa jamii ya Burundi na Rwanda unafanana. Kwa hiyo wao wanaamini kuna baadhi ya makundi ambayo yapo DRC ambayo ni ya Kitutsi yana kwa namna moja ama nyingine, hasa wakishirikiana na hawa M23, kama watasogea huku Kivu ya Kusini, maana yake ni kwamba wanaweza wakahatarisha usalama wa serikali ya Burundi. Kwa hiyo you can see kwa pattern hiyo unahitaji watu wengine ambao sasa hawahusiki kwenye confrontation za moja kwa moja. Ndipo ambapo baadhi ya nchi za SADC zinapokuja, ikiwepo Tanzania, ikiwepo Zimbabwe, wakiwepo Zambia, Malawi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii inasaidia kidogo kudiffuse tension ambayo ingekuwepo wakiachwa hawa wenyewe hapo kati. Kwa hiyo nafikiri shida tu ni kwamba uhasama umekuwa mkubwa sana na chuki imekuwa kubwa sana baina ya hawa viongozi wawili, ndio maana imefikia hatua wanashindwa kukaa kwenye chumba kimoja. Japokuwa all through the time Kagame ameonyesha kwamba yuko willing kwenda sehemu ambapo mwenzie atakuja.
Yupo, atakuwepo, ya.
Yaani yeye kwake inaonekana kama si tatizo sana. Pengine pia anafanya hivyo sio kwamba anapenda, lakini pia kuna taswira fulani ya kidiplomasia lazima ionyeshwe na serikali yake kwamba sisi tumekuwa tayari na vitu kama hivyo. You see?
Okay.
So lakini uhasama wao kwa kweli ni mkubwa na ni wa wazi, sio kificho.
Hakuna unafiki tena.
Yes.
Sma, nataka nisikie, ulizisikia speech za of course ya Rais Samia ilikuwa tu ni ya kuwakaribisha, na walioongea zaidi ni Rais Ruto ambaye ni mwenyekiti wa EAC pamoja na Emmerson ambaye ni mwenyekiti wa SADC. Zilikupa matumaini kwamba zinaweza kuwa zinaelekea kusolve huu mgogoro ama ulisikiaje?
Kwa kweli mimi sijapata nafasi kuzisikia zile hotuba, na kwa sababu kuna project ambayo imenibana sana hapa kati, kwa hiyo sikupata nafasi kwa hiyo kwenye hilo sitoweza kuongelea chochote.
Okay.
Ila nitakapopata nafasi, kuna hotuba moja ya Nyerere ambayo kwangu mimi imenifungua sana na imeadd a different dimension katika huu mgogoro ambao mimi kwangu mimi uelewa wangu ulikuwa haupo. Kwa hiyo labda niwape fursa wenzangu waongelee hiyo, alafu nitakuja kuiongelea.
Yeah, absolutely.
Yeah.
So ulisikiliza?
Ya, nimezisikiliza.
Nataka ni swali hilo hilo. Yeah.
Ya, kama ambavyo mara mwisho tuliongea kwamba mgogoro huu una masuluhisho mawili ambayo ya muda mfupi, ya haraka zaidi ambayo kwa sasa hivi yanahitajika, lakini pia kuna masuluhisho ya muda mrefu. Na ukiangalia haya ambayo yanahitajika zaidi, nadhani pia ndiyo ambayo kikao hiki kilikutana na kikao kimeconvene, lengo likiwa ni kuangalia linapatikana suluhisho la haraka zaidi linapatikanaje. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia vita vile tangu vimeingia, tunaona ilipelekea hali za kibinadamu ile ilipelekea tunasema mgogoro wa hali ya kibinadamu, humanitarian crisis. Unaona mamochwari yalijaa, lakini pia huduma za kibinadamu zinatakiwa, watu wanatakiwa watoke, wengine wanakimbia vita. Kwa hiyo hali zile za kibinadamu, huduma za kibinadamu zinahitajika, lakini haziwezi zikapatikana kama kuna vita, kama kuna makundi mawili yanapigana. Ndio maana sasa kama ulivyosema hapo ceasefire imetakiwa, lakini pia mara mwisho hata Henry aligusia akasema kwamba jibu zuri la mgogoro huu pia linaweza likapatikana kupitia majadiliano, pande mbili zikae chini ambazo zinapigana na zikubaliane na ziweze kufikia makubaliano kwamba sasa tunatatuaje hili ili tuweze kufikia muafaka ambao pengine hili linaweza likawa kukaa chini kwa M23 labda na serikali ya Kongo, japokuwa Tshisekedi hataki kabisa hii solution, inaweza ikawa ni hataki kabisa hiyo tunasema option inaweza ikawa ni bora zaidi. Lakini sasa ukikaa ukaangalia, ndio maana viongozi hawa waliongea na Na kujaribu kulisisitizia hilo kwamba inatakiwa pande zote zikae chini, hawa wasiendelee mbele, yani hawa M23 na wenyewe wasiendelee mbele, lakini jibu la amani lipo kupitia mazungumzo, yani inabidi wote wakae chini wazungumze. Lakini sasa swali linakuwa ni moja ambalo ndo tumejaribu tuliongelea pia hata mara ya mwisho kwamba hilo ndo litakuwa suluhisho la kudumu, kwa sababu unaangalia Kongo, sio mara ya kwanza kimeibuka kikundi cha kijeshi, na hicho kikundi cha kijeshi kikawa kina nguvu. Baada ya kuwa na nguvu, wakakaa chini kama hivyo, wakakubaliana mpaka vyeo wakawa wamewapatia hao ambao walianzisha hivyo, kina Jean Pierre Bemba na kina Moise Tshombe na wengine wengi sana all over the history ya nchi ya Kongo. Lakini baadaye pia pamoja na kwamba unawapa hawa, kesho wanaibuka wengine tena. Sasa lazima lipatikane suluhisho la kudumu, na ndio maana sasa unakuja kwenye ile pati ya kusema wamehusishwa wakuu wa majeshi, kwamba nadhani wakuu wa majeshi walipewa muda wao bado upo ule wa siku 5, sio?
Siku 5.
Ya, ule muda wao wa siku 5 upo bado. Nadhani nilipokuwa nakuja huku njiani nilipitishana na msafara huo. Nadhani sasa muda wao wamepewa waje na suluhisho kijeshi. Ile kijeshi kwamba kidiplomasia wakati nyie mnaendelea kwamba sisi tumefikia muafaka nini kifanyike. Nadhani hata M23 wenyewe wako sensitive sasa hivi, wanajaribu kuangalia na kuona, kwa sababu sawa unaweza ukapigana na serikali ya Kongo, lakini huwezi ukapigana wewe M23 ukapingana na nchi zaidi ya 9 kama zitaamua kupigana na wewe. Kwa hiyo binafsi yangu mimi nadhani pamoja na kwamba litapata suluhisho la muda mfupi linatafutwa kwamba wasitishe mapigano. Obvious M23 watataka matakwa yao ya wana ambao wamekuwa wanayataka amani. Wao wanasema sisi tumekuwa tunadharaulika. Hilo ndo kubwa la M23 ambalo wamekuwa wanasema sisi ni Wakongomani. Mwisho wa siku sasa wakishataka yale wanayotaka wao yakubaliwe, ndo mnaweza mkakubaliana, labda utakuta wapewe post serikalini, wapewe hivi, ambapo wenzao wa mwanzo walishapewa wakawa wameachwa kidogo. Na haya sio maneno yangu, ni maneno ya rais wa awamu ya 4, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi hicho, JK Jakaya Mrisho Kikwete, alilielezea hili vizuri sana. Kuna clip moja ipo mtandaoni, anasema actually, na ndivyo tulivyoongea mara mwisho kwamba wakati ule mwaka 2009, sio wakati wanafikia makubaliano na ile kundi la FDLR kwamba sasa nyinyi embu achaneni, ilikuwa ni CNDP, Ni CNDP, yes, wanafikia makubaliano sasa kile ambacho kilikuwa ni chama cha waasi. Sasa nyinyi ondoeni hichi chama cha waasi kwa makubaliano, labda tutawapa nafasi ya ajira serikalini, lakini pia jeshini. Wakawa wameachwa baadhi kama 600. Na hao 600 ndo ambao walikuja miaka mitatu baadaye wakaanzisha M23 ambayo tumekuwa nayo mpaka leo, kina Bosco Ntaganda, kina Laurent Nkunda na wengine. Kwa sasa mimi point yangu mimi ni kwamba nadhani hawa wakuu wa majeshi watakuja na solution ambayo ni kubwa zaidi, kwamba sasa bwana, sawa, tunataka M23 tuongee naye ama M20 ipatikane wanasema suluhisho la kati ya majeshi ya M23 pamoja na kati ya wanamgambo wa M23 na jeshi la Kongo. Kama hii solution isipopatikana, imebakia military option. Hii military option tunaifanyaje? Yani imebakia sasa option ama machaguo ya kutumia nguvu za kijeshi. Tunafanya katika mfumo gani? Labda tutaingiza majeshi yetu, kwa sababu tukumbuke tunavyoongea hivi tayari kuna wanajeshi ambao wamefariki. Tunaona kuna wanajeshi wa South Africa na pia kuna wanajeshi wa nchi ya Tanzania, na South Africa sikuwaona. Tumeongelea Kongo kutuma, lakini hata South Africa sikumuona rais. Nadhani ni yes, alituma delegation pia, yeye mwenyewe binafsi hakuja.
Alituma delegation yake.
Nadhani pia kutokana na alichokielezea pia hapa Henry kwamba mvutano ambao umekuwepo, alitupiana pia maneno ambao ni makubwa, ni makali sana, leo ni ngumu sana.
Lakini kama nafikiri alipokelewa na Bunge wa Dodoma. Sina uhakika sana na I think I saw something like that.
Cyril, yeah.
Cyril Ramaphosa.
Kama alipokelewa na Mavunde.
Yeah, let me acha tu confirm hapa,
Yes,
Uta
endelea.
confirm.
confirm. I think so, alikuja.
Yes, kwa hiyo sasa ukikaa ukaangalia, mimi kwangu hii solution ya muda mfupi, as an analyst, mimi binafsi yangu siko interested sana na hii ya muda mfupi.
Yeah, alikuja. Ni posti ya Mavunde alisema nimepata heshima ya kumpokea Rais wa Jamhuri ya Afrika Kusini Cyril Ramaphosa.
Alikuja. Okay.
Yeah, alikuwepo.
Yes.
Yeah, basi yeah, unaweza ukaona sasa.
Yeah. Unajua kwa sababu hawakuongea, waliongea
Ila kwa sababu yeye sio mwenyekiti.
Hakuongea.
watatu tu.
Yes.
Kuna viongozi, kuna mwenyekiti wa SADC sasa hivi, alafu pia
Yeah.
Mnangagwa.
Dr. Samia alizungumza kwa sababu ndo host, amewa
Mwenyeji.
Kidogo tu sana, kama
host.
Yeah.
dakika
Alafu baada ya hapo akaachia, and then baada ya hapo waandishi wa habari. Kwa hiyo maybe they spoke lakini wakiwa in camera.
Yeah.
Yani baada ya waandishi wa habari na vyombo vya habari kuwa vimetoka, maybe kulikuwa kuna mazungumzo, lakini pale kwenye press za moja kwa moja za
Ndani, okay.
Hawakuzungumza.
awali hawakuzungumza.
Hakuwepo. Kwa hiyo sasa kaka Sky, mimi binafsi yangu katika mimi niko interested na lile suluhisho la muda mrefu ambalo je, sasa sawa, yani jeshi la Kongo, maana katika suluhisho la muda mrefu ndio amani ya kudumu itapatikana. Sio tukae chini leo, sawa tunaongea na M23 tumalize, lakini kesho tena M23 warudi tena upya. Kesho tena kama sio M23 warudi tena upya, aibuke M23 mwingine tena akija na jina lake jingine. Kwa hiyo mimi nitakuwa nipo kwenye suluhisho la muda mrefu ambalo mpaka sasa hivi halijapatikana. Ndio haya wakuu wa majeshi watakaa chini na kuja na mpango sasa, mkakati tunafanyaje, itakuwaje. Lakini hawa M23 nadhani pamoja na majeshi ya serikali wameambiwa ifikiwe ceasefire haraka, kwa sababu tunaona kwamba baada ya kuwa Goma imechukuliwa siku kadhaa zilizopita tena wamechukua mji mwingine tena. Nadhani wanaelekea sasa Bukavu. Bukavu ishadondoka kweli?
Bado.
Bado, ina maana wanaelekea on the way.
Huo mji unaitwa Nyabibwe.
Yes, na ndio maana kama alivyosema ndugu yangu Henry, ndio maana hata Warundi wamekuwa sensitive sana, kwa sababu mpaka wa Kongo na Burundi ni unakuwa ni wana share Uvira. Ni Uvira Bukavu ambao ndo wana share na Warundi.
Bukavu.
Kati kama sio Uvira basi ni Bukavu. Umeona hapo ndio wanakuwa wana share.
South Kivu. Sasa sema mimi miji sijaishika, lakini najua ni Kivu ya kusini huko.
Yeah.
Ni kati ya hiyo miji miwili, mmojawapo una share border na ndo njia ambayo wanakuja M23. Kwa hiyo uwezekano wa kusema na wenyewe kuwa implicate kwenye vita hivyo unakuwa ni mkubwa, japokuwa majeshi ya Burundi yalikuwa yapo sambamba yanapigana pamoja na majeshi ya Kongo, yalikuwa sambamba yanashirikiana kupigana na M23.
Majeshi ya Kongo.
Kwa hiyo lakini ni jambo ambalo binafsi yangu mimi ama msimamo wangu mimi ama maoni yangu mimi ni kuona panapatikana suluhu ya kudumu ya amani ya Kongo, ambao kama tulivyoongea mara ya mwisho kwenye ile deep analysis kwamba imekuwa iko hivi kwa zaidi tangu walipopata uhuru mwaka 60. Yani baada ya hapo mpaka leo hii imekuwa ni hivi, ataibuka huyu, ataondoka, atapewa hichi, atakuja mwingine ataibuka. Kwa hiyo nadhani
Sawa sawa. So yeah.
Hiyo sorry Sky, kwa ajili ya context ya swali pia ulizungumzia hotuba za wale viongozi zinatia matumaini kwa kiasi gani.
Yeah. Yeah. Zinatia matumaini.
Kwanza tukianza na hotuba ya Dr. Samia, kuna baadhi ya maneno mimi nayakumbuka aliyozungumza ambayo nafikiri yalikuwa na nguvu na kuna namna fulani yalileta shinikizo kwamba alisema, of course alitumia maneno Kiingereza na kusema kwamba historia itatuhukumu harshly kama tutaendelea kukaa na kutotafuta majawabu ya changamoto ambazo wanazipitia watu wa kule mashariki ya Kongo. Kwa hiyo ni kama alitoa wito kwamba yani na kuna nafikiri tulizungumza kwenye GPS iliyopita kwamba African problems needs African solutions. Yani sisi wenyewe changamoto zinazotukuta kwenye nyumba yetu, sisi ndo tunatakiwa kuwa wa kwanza kutafuta solution zinazotoka nyumbani kwetu.
Yeah.
Tusisubiri. Na hii tulizungumza baada ya zile calls za watu wanaongea na viongozi wa Marekani, sijui Ufaransa, afu anasema tumezungumza na tumeafikiana kwamba hakika kwa pamoja tunaweka commitment kubwa ya kuhakikisha changamoto hizi zinakwisha.
Unazungumza na mtu ambaye yuko miles away, yet jirani yako hapa ambaye mnasuguana bado haujapaweka vizuri. Kwa hiyo mimi sikuona mantiki kwa viongozi kuweza kushabikia au kusherehesha mazungumzo yao na viongozi wa mataifa ya mbali, wakati hapa penyewe ndani ambapo tuko karibu hatujaweka juhudi ya kutosha. Kwa hiyo jana Dr. Samia wakati wa hotuba wake alisema kwamba tunasema African solutions for African problems. Kwa hiyo nilifurahia hiyo dhana alipoiweka, na hiyo ilionyesha kwamba ndo mkutano wa wanachama wa SADC pamoja na East Africa sasa wanakuja pamoja sasa kama familia ya maeneo haya ili kuona ni kwa namna gani wanaleta, kwa sababu mimi ninaamini kama kutakuwa na dhamira ya dhati, siku ile nilisema na narudia tena, mgogoro huu unaweza kuisha kukiwa na dhamira ya dhati kwa pande zote, kwa sababu kuwa na dhamira ni jambo moja, yani kuonyesha tu dhamira, to show intention is one thing, to show good intention and commitment, kwamba mimi nina dhamira ya dhati na niko committed kuhakikisha hili tatizo linaisha, hakuna tatizo tutashindwa kumaliza. Mimi ninavyoamini hivyo. Lakini kama tutakuwa tunaweka mguu mmoja kwenye meza ya mazungumzo, mguu wa pili kwenye uwanja wa vita, itakuwa ngumu sana, kwa sababu huku mnaendelea kujeruhiana, alafu unategemea huku mezani mpatane, inakuwa ngumu. Kwa hiyo hotuba yake ilikuwa nzuri, lakini pia niipongeze serikali ya Tanzania kwa kuhost hiki kitu. Hii ina signify umuhimu wa Tanzania ambao ni historic na mpaka sasa unaendelea kwenye siasa za kikanda, hasa kwa Afrika. Hizi nchi pamoja na kuhasimiana kwa namna wanavyohasimiana, lakini wanaiheshimu Tanzania, na ndio maana haikuwa bahati mbaya mkutano ichaguliwe Dar es Salaam kuwa ndio sehemu, kwa sababu wangeweza kusema kwa sababu sasa hivi uwenyekiti upo labda kwa Kenya, manake ufanyike Nairobi, lakini perhaps kwa sababu tayari kushakuwa na malalamiko kutoka kwenye serikali ya Kongo kuhusiana na mwenyekiti ambaye yupo sasa kwa namna fulani. Kwa hiyo ilionekana ni busara watafute neutral ground, na ni vizuri sana nchi kuonekana iko, kwa sababu ndio unaaminika upo neutral, huonekani wewe unajaribu kuingilia ule mgogoro kwa kuufavor upande mmoja. Kwa hiyo kwa sehemu moja ama nyingine nchi yetu kuhosti maraisi wengi kiasi kile pia ni heshima kwenye mawanda ya kidiplomasia. Kwa hiyo hotuba yake pia ilishinikiza kwamba ni lazima tuweze kutafuta majawabu ya changamoto za Afrika kwa kutumia suluhisho ambazo zinatoka Afrika. Hii tabia ya kusubiri wazungu au kusubiri watu kutoka Ulaya waje watatue matatizo yetu, hivi kweli do we really think, yani tunaamini kabisa hawa watu wanataka sisi tupatane? Haiwezekani. Mnapogombana ndo wanauza silaha. Silaha zitengenezwe Afrika. Sasa kwa nini mpatane? Mnatakiwa muendelee kupigana kweli kweli. Lakini pia madini yaliyopo kule, kwa mazingira yaliyopo sasa hivi, pengine wanayapata kwa urahisi zaidi, kwa sababu madini ambayo yameibwa maana yake huwezi ukayauza kwa gharama sawa na madini ambayo yamechimbwa kwa uhalali, kwa sababu yenyewe kuna value yanakuwa nayo ambayo inakuwa imezingatia misingi ya sheria za kimasoko za madini za kimataifa. Sasa haya ya kwenye masoko meusi huwezi ukauza kwa bei kubwa sana. Kwa hiyo kwa wao wanaohudumia viwanda vyao kwa kupitia madini yanayotoka huku na Kongo, wao wanaenjoy, waendelee kupata kupitia milango ya nyuma, kwa sababu wao wanapata kwa bei ndogo au kwa price ambazo ni ndogo sana. Na vile vile kwa sehemu moja ama nyingine, kama wao wanaamini kuendelea kuwa na nguvu dhidi ya Afrika, ni lazima Afrika iwe weak. Hawawezi wakataka Afrika iwe na nguvu, Afrika iwe moja, iwe na sauti moja. Wao ajenda zao na mambo yao hayataenda. Kwa hiyo mimi narudia, kiongozi anayeamini atapata masuluhisho au amini suluhisho ya changamoto zinazotukabili sisi wa Afrika kutoka nje, tunasema imported solutions. Kama tunavyoagiza magari yanavyoingia bandarini, unataka na solution ya matatizo yako uagize kutoka. Tutazungumza baadaye kuhusiana na haya tunayozungumza. Tuna changamoto zetu. Sasa Trump anatuonyesha namna ambavyo haitakiwi kuimport solution, kuingiza majawabu au suluhisho kutoka nje, kwa sababu anayekuletea siku akiamua kukata na still hawezi akakupenda hivyo.
Yeah.
Akupende wewe kuliko wale wanaolala nje kule kwake, raia wake wenyewe. Wewe anakupendea wewe una nini? Kwa maana yake ni dunia ya interest. So hotuba ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia mimi nilifurahia kwa sababu ya kusema kinagaubaga, sisi ndo tunatakiwa tutafute masuluhisho au suluhisho ya changamoto zinazotukabili sisi kama Afrika. Hotuba ya Dr. Samoei Ruto pia nilisikiliza, na yeye pia alipita humo katika kusema kwamba kuna umuhimu wa pande zote kuweza. Alikuwa tu makini, nafikiri alikuwa hataki kuingia tena kwenye mtafaruku na Tshisekedi. Kwa hiyo alikuwa makini kwa kuto kusema kwamba yeye hakuwa ndiye aliye propose kwamba serikali ya Kongo izungumze na M23.
Yeah.
Yeye alichozungumza sana ni kwamba kuna haja ya kuzungumza, kutumia dialogue kutatua matatizo ambayo yamekuwa yakitokea eneo la mashariki ya Kongo. Kwa hiyo nilimuona jana kwenye hotuba yake alikuwa very technical kwa kuhakikisha kwamba asije akatafsirika, kwa sababu watu inawezekana hakuwa na nia ya kuonekana anapendelea upande wa Rwanda, inawezekana tu words were taken out of context, watu tu walitafsiri tofauti kauli za ile. Unajua unavyotafuta amani unaweza kuongea vitu mwingine akasema huyu anasemaje vitu kama hivi.
Ukamkera.
Na ndio hivi vitu tumekuwa tukivishuhudia. Hata serikali ya Rwanda kuna wakati imekuwa na ukali ikiambiwa wazungumze na wale waasi wa FDLR, wale waasi ambao wana wa Kihutu ambao wako, wakiambiwa hiyo kauli wanakuwa wakali kweli kweli na mnaweza mkagombana.
Wakihutu wale.
Kwa hiyo you can understand, lakini inawezekana anayesema anasema kwa sababu anaona labda mkikaa mezani mkazungumza mnaweza mkalitatua hili. Sasa hivi vitu vina sensitivity zake. Unaweza ukakisema kwa nia njema, lakini kutokana na misimamo na hulka na itikadi za wenzio wakaona kama unawadharau kuwapa hiyo proposal ambayo unaitoa, kumbe wewe umeitoa unamtambua.
Sababu kukaa kuongea naye unaonyesha unamtambua yule
Na mimi kwa dunia ilivyo, Sma na Sky na Ali, kuna wakati mimi yani dunia hii ilivyo, kuna wakati inabidi tunasema uswallow your pride, yani meza ile ule ujivuni wako meza, halafu angalia ukweli na uhalisia uliopo mezani. Kwa sababu leo hii tunavyozungumza, mbona watu ambao walikuwa wamewekwa kwenye listi ya kigaidi Syria, leo hii wanazungumza na viongozi wa Ulaya ambao waliwaweka kwao kwenye listi ya kwamba huyu ni gaidi. Kwa sababu mpaka unawekwa kuwa kwenye listi ya ugaidi, maanake umefanya vitendo vya kigaidi, sio una mpango wa kufanya. Wewe umefanya matukio ambayo yana qualify kwenye definition ya ugaidi. Kwa hiyo tunakudesignate wewe pamoja na kikundi chako, nyinyi ni magaidi. Lakini mambo yanabadilika, nyakati zinabadilika, new moments calls for new perspective. Mwisho wa siku wamekaa mezani, wamemuondoa yule bwana na wanamtambua, na wanakoelekea vikwazo watavitoa. Na huyu bwana sasa hivi anakwenda nchi mbalimbali, ameshakuwa ni rais wa mpito. Bwana
Sharaa.
Sharaa. Kwa hiyo mimi naamini hutakiwi kuwa kujifunga sana kwenye mtazamo fulani mmoja, kwa sababu inawezekana bila kubadilisha huo mtazamo pia majawabu yasipatikane. Kwa hiyo tukirudi pia kwenye hotuba ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika SADC, Emmerson Mnangagwa, na yeye amesema kwamba Mnangagwa, hili jina ukilisoma haraka lazima uchanganye
Mnangagwa. Jina fulani gumu ya.
Wasi wakatumaindi watu wa nani.
herufi. Mnangagwa, Emmerson Mnangagwa.
Yeah.
Kwa hiyo na yeye alizungumza on the same line, kwa sababu ni hivi, hii summit, emergency summit, kikao hiki cha dharura, wamekutana kwa sababu ya kutafuta majawabu na suluhisho. Na njia ya kwanza kama Ali pia alivyosema na kama GPS ilivyo propose, wakati Sky umetuuliza last week nini kifanyike, njia ya kwanza ni diplomatic solution, Mazungumzo ya kidiplomasia baina ya pande zinazohasimiana. Sasa Mzee Museveni yeye ndo alikuwa categorical kwenye taarifa iliyotoka kwamba yeye alipropose kwamba anaendelea kupendekeza serikali ya Kongo wazungumze na kundi la M23. Na of course hiyo imekuwa ni kauli yake hata kwenye kikao pia kilichopita. Yeye anaamini kwamba hawa ni sehemu ya solution. Kama tunatafuta solution, yani huwezi ukaweka pembeni. Japokuwa msimamo wa serikali ya Kongo ni kwamba hawa kuna mtu ndio ana remote control, sisi ndo huyo ndo tunaedili naye. Kwa hiyo tukizungumza na huyo au huyo akiacha kuwa remote control, hawa wanarudi nyuma.
Na kingine kuongezea tu hapo, nadhani proposal ya Museveni inakuwa ngumu zaidi sasa hivi kwa sababu Congo DRC wametoa hati ya kukamatwa kwa Corneille Nangaa.
Kukamatwa kwa Nanga.
Yeah.
Na kingine, Sky juzi kati uliposti mkutano wa Goma ambapo hawa viongozi wa M23 wameitisha pale Goma.
Yeah. Wagoma ule.
Mimi nilistaajabu na niliandika pale kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zetu mmekuwa mkishambulia sana mtu anapojaribu kutoa hoja ambayo haiko kwenye matakwa yako.
Yeah, na wengi walistaajabu. Yeah.
Kuna kitu kichwani kwako unacho wewe na unataka mtu anapowasilisha hoja yake apite humo.
Apaguse mle mle. Yeah.
Jamani, sisi tunachambua na tunapochambua tunafanya research mbalimbali. Sio kwamba mtu unakuja kuongea tu, unafanya research na tuko makini sana kwa sababu hatutaki kutengeneza vitu ambavyo entirely havipo. Kwa hiyo tunapozungumza kwamba zipo taarifa zinazoonyesha huyu anahusika kwa namna hii, kwa sababu zipo taarifa na wapo wataalamu ambao wamefanya uchunguzi na wametoka na report. Sasa leo hii mtu ambaye anatokea upande fulani anapokasirika hoja ambayo ni ya uhalisia kutoka upande mwingine, muda unakuja kukuprove wrong. Wale waasi wa M23 kwanza wameunda serikali pale, na hapa tunavyozungumza shughuli za kawaida nyingi zinaendelea pale Goma.
Zinaendelea. Yeah.
Lakini interest yangu mimi ilikuwa kwenye mwitikio wa watu ambao walikwenda na namna ambavyo walikuwa wanaonekana wengine wanahamasika na ule mkutano, wengi actually. Kwa hiyo turnover ilikuwa ni turn up ilikuwa kubwa sana. Sasa ikanifanya nirudi kwenye hoja zetu kwamba jamani, unapowazungumzia hawa na kusema hawa hawahusiki kabisa, yani hawa sio Wakongomani, hawa ni watu labda wanatoka Rwanda entirely, that is wrong, kwa sababu ile turn up iliyokuwepo pale ukiangalia ni wakazi wa pale na ambao wanajichukulia kuwa ni wa pale.
Turn up. Hatari. Pale pale.
Lakini tunarudia, kihistoria inawezekana wana mafungamano na upande wa Rwanda, lakini time na muda uliokwenda umewafanya wale watu kuwa eneo lile kuonekana tayari na kuwa raia wa pale. Kwa hiyo leo hii fact nyingine, mimi nakushukuru ndugu yangu sana kwa ile video, na nafikiri wengine pia wanaweza wakaenda kuangalia kwenye page yako.
Hiyo video. Imeangaliwa sana, ina 140,000 na sasa hivi ndani.
Mkitaka muelewe muingiliano wa hawa watu na kinachoendelea Kongo ni mkubwa. Can you imagine huyu Nangaa ambaye ndio kiongozi wa M23 alikuwa ndio msimamizi wa uchaguzi ambao ulimuingiza madarakani, yani ndio kama mwenyekiti wa tume ya uchaguzi uliomuingiza madarakani Rais Tshisekedi.
Yeah. Tshisekedi.
Sasa swali la je, vyombo vya Kongo, manake leo tunasema okay, hawa wametoka kule, huyu Nangaa huyu aliwezaje kupewa mamlaka makubwa na serikali ya kusimamia uchaguzi wa rais wa nchi?
Usipomtambua ina maana utambue matokeo ya uchaguzi.
Maana yake ni kwamba hata kama ana viasilia yeye pamoja na hao wengine ambapo wako M23 wana asili vinavyoonyesha wana origin ya kutoka Rwanda, whether ni Watutsi au Wahutu, whatever you call them. Muingiliano ni mkubwa, hai make sense kwamba huyu mtu nyinyi mlie, kwa sababu tunaamini vyombo vilifanya kazi kujiridhisha.
Just for clarity, hiyo ilikuwa ni nadhani 2009.
Eh?
Wakati la huyu mtoto anakuwa ni Junior Kabila, Joseph Kabila.
Kabila Junior. Joseph.
Sasa wakati anatoka madarakani, kumbuka ilikuwa ishaleta vurugu nyingi, watu wamemchoka, vurugu zimekuwa nyingi. Kwa hiyo sasa wakati anatoka kwamba nani aliyekuwa anatakiwa awe pale. Kumbuka pia Kongo ni nchi ambayo ina factions. Mbali na factions zote pia ni nchi ya kidini. Unajua Roman Catholic Kongo ina nguvu sana. Kwa hiyo ilikuwa inaangaliwa rais ambaye ataweza kuunganisha hizi factions zote, lakini pande zote zimkubali. Kwa hiyo hapo sasa kwenye kumchagua nani atakuwa a good candidate ambaye anaweza kugombea uraisi. Kumbuka hata huyu Kabila mwenyewe tunamsema aliingia madarakani sio kwa sababu ya uchaguzi. Babake baada ya kuwa amefanyaje, ameuawa mwaka 2001. Kwa hiyo sasa hapo ndio likaja swala la nani anaingia katika ile cabinet sasa ndio Nangaa hapo na yeye alikuwa yumo. Kwa hiyo unaweza ukaona, lakini ni very complicated kwa sababu ukiangalia hata waliomweka madarakani Kabila ni hao hao wa Rwanda na wa Uganda mwaka 2001.
Yes, so my point ni kwamba tuendelee kuangalia kinachoendelea Kongo kwa jicho la tafakuri na weledi mkubwa sana. Ukitumia tu hisia kali unaweza ukajikuta baada ya muda, muda unakuprove wrong. Ndio maana nikasema hii ni nchi ina vyombo, ina mifumo. Mtu huyu leo ambaye anatolewa warrant ya kukamatwa kwa makosa ya uhalifu wa kibinadamu ni mtu ambaye few years ago aliaminiwa kusimamia mchakato wa uchaguzi, na in fact ndio ulikuwa mchakato wa kwanza wa kidemokrasia ambapo rais anaondoka democratically, yani Rais Joseph Kabila anaondoka kwa kumachia madaraka kwenda kwa aliyeshinda. Huyu Nangaa
Tangu mwaka 60 na
toka walipopata uhuru wao, hawakuwahi kwa sababu ukiangalia uongozi ulivyokuja, Kasavubu pamoja na Patrice Lumumba tunajua kilichotokea, walipinduliwa na Mobutu.
katiba
Mobutu amekwenda mwaka 97 na yeye akapinduliwa na Laurent Desire Kabila.
bila
Nafikiri leo tutakuwa tumejitahidi kidogo, mtusamee pale tunapokosea.
Yeah, kabisa.
Baada ya hapo Laurent Desire Kabila anauawa 2001, anaingia kijana wake Joseph Kabila. Kwa hiyo you can see there was no credible democratic election au uchaguzi ambao umefanyika kwa kidemokrasia ambapo watu wamebadilishana madaraka kama ambavyo tumezoea kwenye mifumo ya hizi nchi nyingine.
ulifanyika ndo huo mwaka 60, ndo ulifanyika ndo huo mwaka 64, ambayo 64 mwaka mmoja baadaye Mobutu ndo anapindua wale waliochaguliwa kina Kasavubu na Tshombe.
Yes. Kwa hiyo ndo yes, kwa hiyo at the end of the day nachoweza kusema na tunarudia tena, mgogoro wa Kongo uko complex, una factors nyingi, sio moja. Na hizi factors nyingi, kila factors ina nguvu yake na chagizo lake. Na hizi factors ndo zinafanya uwe peculiar, yani uwe ni mgogoro fulani. Kuna wakati mnaweza mkashikilia solution ya kisiasa mkaacha kwenye uchumi, watu wakaja kwenye uchumi wakadestabilize, kwa sababu pia wananufaika kiuchumi. Kwa hiyo kama mnauangalia mgogoro kwenye engo labda ya kisiasa tu, kwamba watu wanataka tu wapate na wao nafasi za kisiasa ili watulie, fine, wakishapata pengine kungekuwa hakuna rasilimali, yani kungekuwa kule kuna mashamba tu ya mahindi na viazi, pengine sasa wasingekuwa wana sababu ya kusema tunapigania rasilimali ambazo kuna madini adimu ambayo yako Kongo. Kwa hiyo hiyo ingewezekana ingekuwa kama sehemu nyingine, pengine wangeweza kuwa wamelimaliza na likaendelea, kwa sababu watu wangekuwa tu wanataka nafasi za uwakilishi kwenye uongozi. Sasa shida ni kwamba sio tu hicho, na imani ya hawa viongozi wote ni tofauti. Serikali ya Kongo inaamini kwamba hawa watu lengo lao kubwa ni kudhibiti rasilimali eneo la Goma, kwa sababu kuna rasilimali ya utajiri mkubwa wa madini. Sasa wanatumia pretext ya kwamba wanawakilisha maslahi ya wachache Watutsi ambao wananyanyaswa na kubaguliwa, ili hali ni raia wa Kongo, ndio watu tunasema Congolese Tutsi. So hiyo ni pretext wao wanasema. Lakini pia at the same time upande wa pili nao wanasema huko kuna watu walikimbia huku wakati wa baada ya genocide, sisi kuangusha walivyokimbilia huku, mpango wao siku zote umekuwa ni kurudi kushambulia huku na kudestabilize pia hali ya usalama huku. Sasa Of course kuna sababu zinaweza kuwekwa mezani, lakini sote tunajua rasilimali ni factor zilizopo Kongo, na pia tunajua historia ya mapigano yaliyotokea Rwanda na movement ya watu kutoka Rwanda kuingia huku ni factor kwa sehemu moja ama nyingine. At the same time inachagizwa pia na kinachoendelea, kwa maana kwa interest za nchi kama ya Burundi ambayo na yenyewe inaamini kwamba pengine kuna siku inaweza ikaangushwa kwa sababu ya wao ni Wahutu. Kwa hiyo kuna vitu kama hivi ambavyo huwezi kuviignore. Leo hii interest ya Burundi na wanachokiamini ni kwamba hawa M23 kwa sababu wanafanya kazi na serikali ya Rwanda ambayo ni ya Watutsi zaidi, wanachokitamani hata kama hawajafanya moja kwa moja, wanachokitamani pengine siku moja, na haya ameyazungumza rais wa Burundi kwamba wanaweza ikaleta shida na kuiangusha serikali yao. Kwa hiyo na wao they are fighting there. Sasa unaingia kule tena unakuta pia na rasilimali. Yaani kuna mambo mengi ambayo yapo. Kwa hiyo all in all, hotuba za viongozi zilikuwa hivyo, lakini pia maazimio yale ya kimsingi tunaweza tukaendelea kuyajadili with time.
Okay. Sawa sawa.
Yes.
Sawa. Nije kwako Sma. Kagame alifanya interview exclusive na CNN, Larry Madowo, na akamuuliza kwa mara nyingi kwa msisitizo sana kuhusiana na uhusika wa Rwanda kwa kundi la M23. Alikanusha pia. Akauliza, nakumbuka tuliongea silaha ambazo jeshi la M23 linazo kwamba ni ngumu hizo kuzipata mpaka ni nchi kabisa iweze kusupport.
Ndio.
Yeye akasema kwamba sababu ya M23 kuwa na silaha nzito hizo ni kwa sababu wanapigana na ile kundi la FARDC ama jeshi la DRC FARDC, na wanateka majeshi yale, wanachukua zile silaha ndio wanazozitumia. Kwa hiyo pia alikanusha hiyo. Na last time kwenye GPS iliyopita ulitoa maelezo mazuri sana kuhusiana na namna ambavyo Rwanda inanufaika kiuchumi na mgogoro ule na mashariki ya Kongo ilivyo. Kuona Kagame akiendelea kukanusha hivi na data na UN imeshasema usika wake, hii inakupa picha gani?
Ni natural kwa wanasiasa kutokuwa wakweli, japokuwa wapo wanasiasa na kuna baadhi ya nyakati ambao wanakuwa ni wakweli, na Waswahili tunasema mwamba ngoma huvutia kwake. Na niliona baadhi ya wachambuzi, especially kwa kuna dada mmoja alikuwa very specific, akasema jamaa wa CNN anaitwa nani?
Larry.
Larry. Akamuomba sana Larry, ukifika kwa Kagame naomba akupeleke kwenye machimbo ya madini ambayo yapo Rwanda, atuoneshe hayo madini ambayo yeye ana export na kusema yanatokea Rwanda, atuoneshe madini machimbo hayo yako wapi, kwa sababu kama statistics tulizotoa last time, katika 100% ya madini ambayo yanakuwa exported from Rwanda ni 10% tu ambayo yanatokea ndani ya Rwanda, 90% yanatoka Congo. So mwamba ngoma huvutia kwake, na nataka ni join dots kwa sababu kama nilivyosema mimi sikupata nafasi ya kusikiliza hotuba za viongozi. Nilikuwa niko katika hatua za mwisho kushughulikia nani, kuna kitu ambacho wana SNS wana Fuse wamekuwa niliwaahidi na nimekuwa nakifanyia kazi, mgogoro wa Israel na Palestina kwa mujibu wa maandiko nilikuwa nakifanyia kazi. Sasa kuna kitu kimoja ambacho kakisema Henry, kauli ya Mama Samia Suluhu, akasema kwamba history will
Will judge us harshly.
harshly, kwamba historia itatuhukumu sisi vibaya sana iwapo tutaruhusu na tutabaki kuangalia hii. Sasa nikijoin dots, maneno aliyosema yanafanana kimantiki na maneno ambayo aliyasema mwasisi baba Julius Kambarage Nyerere kwenye mkutano. Na unajua sisi tunaangaliwa na watu tofauti tofauti, na of course kuna wale washabiki ambao anataka asikie anachokitaka yeye na anasikia anachokitaka yeye ni kingine, anafunga masikio, na kuna ambao Wanasikiliza kwa upana wake, wako neutral. Alafu siku zote wanasema kuna watu ambao ni wasomi zaidi yetu sisi wanatusikiliza, kuna watu ambao ni wajuzi zaidi yetu sisi wanatusikiliza. Na mimi nawapenda sana wana Fuse kwa sababu wamekuwa pia sometimes kuna baadhi ya feedback na vitu wananipa. Sasa kuna mmoja wa mwana Fuse ambaye ni Mkongo amenipa facts ambazo nimezisikiliza na zikanifungua. Ila nimepata nafasi kusikiliza interview ya Mwalimu Nyerere mwaka 96. Na shauri sana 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 watu wakisikiliza, mimi baada ya kusikia imenifungua sana na kunipa perspective ambayo sikuisikiliza. Sasa aliongea kwa takriban dakika 46. Ninai summarize kwa sababu imenipa perspective tofauti, imenipa taswira tofauti kabisa ya mgogoro. So nitai minimize, nitai summarize kwa wana SNS, wana Fuse, wana GPS wasikilize ili iwape, la pia nawaomba waende wakaisikilize. Nyerere aliongea akasema kwamba alikuwa kwenye mkutano ambao walikuwepo wazungu, walikuwepo wa Afrika na watu tofauti. Akasema sisi leo hii tunapoongelea tunaongelea kwamba kuna makabila matatu. Kwamba kuna Wahutu, Watusi na la tatu ambalo nitakuja kulitaja. Anasema reality hakuna Wahutu wala hakuna kabila la Wahutu wala hakuna kabila la Watusi. Akawa anasema Burundi is one nation, ni taifa moja na taifa lao ni Barundi. Hilo ndo taifa lao na ndo kabila lao. Rwanda ni kabila moja na kabila lao ni Barwanda. Ndo ni kabila moja, lakini sisi huku nje tunaonesha kama ni makabila tofauti. Alafu akaja akatolea mfano akasema mimi ni Mzanaki. Ndani ya Wazanaki kuna makundi mawili. Kuna kundi moja na la pili. Moja ambalo wamewekea yani shughuli zao, majukumu yao zaidi yako katika ulimaji, na moja zaidi wako katika ubunifu wao, kazi yao kutengeneza. Na hii naomba niwape challenge wana SNS waniambie hayo makundi mawili ambayo yako katika Wazanaki. Kwa hiyo moja zaidi wako katika kulima na kuzalisha chakula na vitu kama hivyo, wengine wako katika ubunifu, katika kutengeneza vitu kama mishale na majembe na axes, shoka na vitu kama hivyo. Lakini sote ni kabila moja la Wazanaki, sio makundi mawili. Akasema shida za DRC, akawa anaongelea kipindi hicho kutokana na context ya kipindi hicho, hazikuanzia na Wabanyamulenge. Wabanyamulenge huenda akawa ni tatizo katika tatizo ambalo lipo linaendelea, lakini kuna tatizo lingine la kisiasa ambalo linaendelea, ambalo hata likitatuliwa tatizo la Wabanyamulenge, hayo matatizo mengine yataendelea kuwepo. Na hiyo ilikuwa 96. Akasema tumeanza kuwasikia Wabanyamulenge takriban miezi miwili mitatu, kwa kipindi hicho ambacho anaongea ndio ilikuwa imeibuka. Kama leo hii kuna baadhi ya watu wameanza kusikia vitu kama M23, kwao ni jina jipya, lakini M23 haina muda mrefu, imeanzia juzi, lakini haikuwepo hapo miaka 5, 6, 7, 8, 10 ya nyuma. Kwa hiyo akawa anasema kuna kabila la sisi tunasema kuna Wahutsi na kuna Wahutu na Watusi, lakini akaongelea la tatu akasema kuna Wabatwa. Alafu akawaelezea Wahutu ni wakulima, Watusi ni wafugaji, alafu Wabatwa ni wao jukumu lao la kwenye jamii ni wabunifu, ambao ndo kama alivyoelezea kwamba katika Wazaramu wapo ambao kazi yao ni kuchonga vinyago, kutengeneza silaha, kutengeneza vyombo vya. Kwa hiyo akatofautisha akasema Wahutu, Watusi na Wabatwa, lugha yao ni moja, ardhi yao ni moja, Mungu wao ni mmoja, culture yao ni moja. Hii mnayosema kwamba ni makabila tofauti sio sahihi. Akasema wana majukumu tofauti. Na kuna interview nyingine ambayo nilisikiza pia akaongelea kwamba kuna kipindi alienda Bukoba, alafu akaambiwa kuna tatizo. Akasema tatizo gani? Kwamba Wahaya hapa kuna mtu ambaye kachaguliwa ndo anani, lakini sisi ni nani tofauti. Akasema hakuna, nyinyi sio kitu tofauti. Kwani wana lugha tofauti? Wote si mnaongea Kihaya? Wana ardhi tofauti. Kwa hiyo kuna Hutu, Tusi na Wabatwa, tofauti yao ni majukumu ya kijamii. Ni sawasawa kwamba kuna watu ambao Let's say serikalini wao ni wanasheria kama hawa, kuna watu ambao ni watu wa media kama Sky, kuna watu ambao ni wataalamu wa mambo ya afya, lakini haimaanishi kwamba ni watu tofauti, ni majukumu yao. Sasa akasema shida ilikuja wapi? Akasema shida ya Hutu na Tutsi ilikuja Wabelgiji na Wajerumani ndo walileta hii shida. Wakaanza kupendelea klasi fulani juu ya klasi fulani, na wakawezesha klasi fulani juu ya yani tabaka fulani juu ya tabaka fulani, na kuwapa madaraka na kuwatumia. Sasa hapo ndo ikaleta divide, ikaleta mpasuko kiasi kwamba by the time wanaondoka Wabelgiji na by the time wanaondoka Wajerumani, ule mpasuko ulikuwa mkubwa kiasi kwamba hakuna tena jinsi ya kuweza kurudi mwanzo. Mwanzo ilikuwa kwamba sisi tunaishi katika mtaa mmoja. Mmoja kazi yake ni kuuza duka, mmoja kazi yake ni kulima mchicha, lakini wote ilikuwa ni wamoja. Ila Wajerumani na Wabelgiji walipoanza kuwatofautisha na kuwapendelea wengine juu ya wengine na kuwa treat tofauti na kuwapa majukumu tofauti na kuwawezesha na kuwapa elimu tofauti, ndo ikaleta mpasuko. Kwa hiyo anasema, na ni kitu ambacho nimejifunza kutoka kwake, anasema kwamba Wahutu na Watusi na Wabatwa wote ni kitu kimoja. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimejifunza, nikasema ni share na watu, kwa sababu akawa anaelezea ili kuwe kuna kabila tofauti, inabidi muwe mna ardhi tofauti, inabidi muwe mna lugha tofauti, inabidi muwe mna culture tofauti, na inabidi muwe mna Mungu tofauti. Lakini hivi vyote vyote kwenu nyinyi ni kitu kimoja. Alafu unakuja kusema kwamba haya ni makabila tofauti. Kwa hiyo tatizo kubwa la Hutu, Tutsi na Batwa kilichosababishwa ni wakoloni kupendelea baadhi ya watu. Na katika makala yangu ya nyuma niliongea kwamba hata wakoloni walivyokuwa wanatumia, especially Congo DRC, King Leopold alikuwa anatumia baadhi ya Waafrika kuwatesa baadhi ya Waafrika ambao Wazaire kipindi hicho ni Waafrika wenzetu ambao walikuwa wanatumika. Kwa hiyo baada ya kusikiliza nikaja kuelewa hivyo vitu, kuna jinsi gani Uhutu na Utusi na Ubatwa ulivyotokea, na akaelezea kwamba yeye alishirikiana na hii pia mimi nimekulia Mwanza, kwetu ni Mwanza. Kuna mtaa unaitwa Rwagasore. Sasa ule nilidhani ni neno la Kisukuma au nini. Akawa anaelewesha akasema mimi nilishirikia kipindi hicho, nilikuwa nashirikiana na Prince wa Kiburundi katika harakati zake za kutaka kuikomboa Burundi. Alikuwa anaitwa Rwagasore. Kwa hiyo ndo nikajifunza, kumbe haya majina ya kwenye mitaa yanasaidia kuweka. Leo hii ukisikia kuna mtaa wa Lumumba, leo kuna Mwanza kuna Seketure. Mwanzo mimi kipindi Sokoine nilikuwa sijui kama Seketure nilikuwa simjui ni nani, ila nilivyokuwa na kuanza kupata elimu nikajifunza.
Sokoine.
Kwa hiyo ni kitu ambacho pia kina umuhimu haya majina kuyaenzi. Nadhani kuna baadhi ya mitaa actually watu walibadilisha majina na yalikuwa na majina ya kizungu. Kwa hiyo hiyo kwenye upande wake umuhimu wake. Sasa nikaja kujifunza kumbe Rwagasore alikuwa ni prince wa Burundi ambaye alishirikiana na Nyerere katika harakati zake za kuinyanyua. Na akasema mpaka ilivyokuja genocide, na akaelezea kwamba jinsi Rwanda kwamba kuna binamu aliyempindua binamu akaja akampindua binamu ambaye wote walikuwa ni nani? Walikuwa ni Wanyarwanda wa Zaire. Sasa kuna kitu ambacho umeongelea African solution kwa ajili ya African problems. Akawa anaongea akasema, nyinyi siku zote mnatuongelea vibaya sisi wa Afrika kwamba hatuna chochote. Kupi ya kwanza, yani mapinduzi ya kwanza ambayo mapinduzi yaliyotokea Kongo, nani Rwanda, anaelezea yalitokea tarehe 25. By tarehe 31 East Africa, viongozi wa East African Community, tulikutana Nairobi na tukaiwekea vikwazo Rwanda. Akauliza, nyinyi siku zote mnatuongelea vibaya, je, hichi sio kitu cha msingi kwamba we took action Kwa ajili ya kuweza kudhibiti ule mgogoro ambao, kwa sababu kulikuwa kuna, anasema kulikuwa kuna accords, kuna makubaliano, kuna kikao kilifanyika Arusha kwa ajili ya kupatanisha pande mbili za Rwanda, alafu kuna pande ambayo ikagoma, tukajua kabisa hii inaenda kuleta shida. Walipofanya tu mapinduzi, sisi tukakutana within 5 days na tukaiwekea vikwazo Rwanda, tukasema haiwezekani sisi tuwe tuna mgogoro katika mipaka yetu alafu hatufanye chochote. Na anasema niliomba sana wakati mwaka 93 nani rais wa kwanza wa South Africa Mandela, wakati anaenda kuapishwa na kukabidhiwa nchi, mimi niliomba sana, nikamwomba katibu, nataka nije nihudhurie, kwa sababu it was an historic moment kwa watu ambao wanajua historia ya Tanzania, na ndio maana inaheshimika sana. Nyerere aliplay part kubwa sana katika harakati za ukombozi wa nchi za Kiafrika, na tunafahamu kabisa kwamba wa South Africa wengi ambao walikuwa wanateswa walikuja Tanzania, tukawapokea, wengine walikuwa Iringa, wengine walikuwa sehemu tofauti, wakawa trained, wakawezeshwa na wakarudi kule kwa ajili ya kwenda kupambana. Na anasema actually UNHCR ilimpa Nyerere kwa niaba ya Tanzania tuzo medani kwa sababu ya jinsi ya kupokea wakimbizi. Alielezea kwamba ilivyotokea michafuko kati ya Burundi na Rwanda, kuna wengi ambao tuliwapokea sisi huku. Sasa akasema nilipoenda kule kwa sababu ya kwenda historic moment ya wakati Mandela anaapishwa na harakati zile, nikawa nasemwa sana kwamba wewe unapambana dhidi ya apartheid ya South Africa, lakini Burundi kuna apartheid inaendelea. Nikawa sina jinsi, sina la kusema kwa sababu na yeye anasema ndio hicho anachosema, ndio maana nikasema na join dots ya kauli ya rais wetu Samia Suluhu aliposema kwamba historia itatuhukumu kwa ukali kwa kinachoendelea Kongo iwapo hatutokuja kupata suluhisho. Ndio anasema sisi, yani naongea kwa masikitiko, kilichotokea Rwanda hatukufanya chochote, watu waliuawa zaidi ya milioni 1 kwa sababu OAU Charter, msimamo wa OAU wa kipindi hicho ulikuwa hauruhusi kuingilia internal affair, masuala ya ndani ya nchi. Kwa hiyo kilichokuwa kinaendelea, yale mapinduzi na mgogoro ulioendelea Rwanda ilikuwa ni mambo ya ndani. Kwa hiyo sisi tulikuwa haturuhusiwi kuingia kutokana na UN Charter. Na akasema hapo kwamba ilipotokea tena mgogoro wa pili wa Kongo, mimi na viongozi wenzangu ndo tukaiomba jumuiya ya kimataifa na AU iruhusu ipitishe mswada wa kutengeneza jeshi ambalo litaingia Kongo kwa ajili ya kuweza kwanza kutuliza, kusaidia mashirika ya misaada, lakini kurudisha Wanyarwanda wa Rwanda ambao wako Kongo wanataka kurudi Rwanda. Akanasema ukiacha wale wakimbizi halisi, kukawa kuna makundi mengine mawili. Kulikuwa kuna wanamgambo ambao walikuwa wanajulikana Interahamwe, ni wanamgambo ambao walikuwa wamepambana katika na wameshiriki katika mauaji ya halaiki ya Rwanda, walikuwepo pale. Lakini vile vile kulikuwa kuna majeshi ya serikali iliyopita ya Rwanda yalikuwa yako pale, na hivi vikosi viwili vilikuwa vinazuia kwa makusudi wa Rwanda wasirudi Kongo, oh no, wa Rwanda wasirudi Rwanda, walikuwa wanalazimisha wakae pale. Kwa hiyo kile kikosi kilitengenezwa maalum kwa sababu ya kutoa fursa kwa Warwanda wote ambao ni wakimbizi wako Kongo wanataka kurudi Rwanda, waruhusiwa waende Rwanda. Lakini hichi kikosi kilichokuwepo hapa cha hao ambao tumesema ni Interahamwe pamoja na vikosi vya zamani vya kijeshi vya Rwanda vilikuwa vinazuia, na sisi tulijua hivi vikosi vitakuja kusababisha matatizo, na ukija ukiangalia unakuja kugundua kwamba Nyerere was right, vile vikosi ndio vinasababisha matatizo. Na hapa nataka tutofautishe vitu viwili. Kulikuwa kuna Wabanyamulenge au wa Rwanda ambao walikuwepogo wakati wa King Leopold anaichukua Kongo, na mpaka mswada ambao uliongelea wakati Kabila nani Mobutu anachukua na akasaini na kusema kwamba Wanyarwanda ambao wako sasa hivi ambao waliathirika na ule mpaka uliowekwa na mkoloni wakajikuta wako upande huu, wanaotaka kubaki kwa Wakongo waombe uraia wa Kongo tuwape. Wale ni tofauti na hawa ambao walikuja wakati wa mgogoro wa kwanza wa
Rwanda.
Na actually
ukombozi kwa sababu kulikuwa kuna migogoro mikuu miwili. Cha kwanza, kabla ya uhuru Rwanda ilikuwa ina uongozi wa kifalme na Burundi ilikuwa na uongozi wa kifalme. By the time King Leopold Ubelgiji na Ujerumani wanaondoka, wakatumia kundi la pili kuangusha hizo. Haya ni maneno kabisa ya Mwalimu Nyerere, anasema kwamba kwa Kongo, kwa Rwanda wakatumia majority ambao ni Wahutu kudondosha ufalme, na Burundi ilikuwa ni tofauti, wakatumia minority ambao walikuwa ni Watusi kudondosha pale, kudondosha ufalme ambao ulikuwepo. Ndo wale tumeongelea kina nani, Prince nani, Rwagasore. Yes. Kwa hiyo ilivyotokea sasa kwamba huku kuna majority wana rule, huku kuna minority wana rule, na waliingia kimabavu. Kuna watu ambao walikimbia, kuna ambao wengine walikimbilia Uganda, kuna ambao walikimbilia Tanzania na wengine wakakimbilia Kongo. Sasa hiyo ni kundi la kwanza ambao hawakuwa, achana na wale ambao wakati Mobutu Sese Seko anaingia madarakani. Hii ni kundi la kwanza. Then kundi la pili lilikuja baada ya mapigano ya kuuliwa viongozi wale, kama mnakumbuka assassination ya Burundi na Rwanda, na ikatokea genocide. Pia wapo wengine walihamia. Na kwa hiyo tukiweza kutofautisha haya makundi mawili itatusaidia sana tukisikia kwamba kuna Wanyarwanda ambao wako Kongo ambao wanatakiwa warudi, ambao sio asili yao, ni tofauti na wale wa kule.
Baba, nitaka pia niongezee hapo kidogo wakati una connect pia. Na kulikuwa kuna wale umewasema Interahamwe, baada ya kwamba kuwa majeshi ya RPF yakiongozwa na Kagame yameingia nchini Rwanda na kuwa yameweza kuchukua madaraka, wale Interahamwe walikimbilia huku mwaka 96, sio hivyo Henry? Ya, wakawa wamerudi huku 94, ya, wakawa wamerudi huku kwa huku Kongo, mpakani mwa Kongo, wakawa wameingia kule.
94,
Na inasemekana ambaye alikuwa rais zaidi ya milioni 3, yes, ni watu walikuwa ni wengi sana.
zaidi ya milioni 3.
Nakumbuka wale huko wametoka wamefanya mauaji, na walivyoingia Kongo inavyosemwa sasa, nanili Mobutu aliwapokea muda huo, aliwapokea na akawa yani yeye aliona kama hawa ni wanajeshi. Kwa hiyo nadhani uliko tuiweke hivyo kwamba umeongelea wale walikuwa mwanzo kule tangu enzi hizo, sijui pre-colonial na nini, lakini kuna hawa waliokuja na
Yes, kuna makundi mawili ambayo yalikuwa.
Na katika hao milioni 3 sio kwamba wote walikuwa ni wapiganaji.
tatu wapiganaji
Umo umo kulikuwa kuna kundi la raia na
raia, yes,
Yes.
wengine walikuwa wanakimbia persecution ya kawaida, alafu kuna wale, kwa sababu kwenye kukimbia si ndio watu wanajichanganya umo umo.
persecution ndio ile vita
Kwa hiyo na wapo wale ambao ndo walihusika kwenye, inasemekana allegedly walihusika kwenye genocide.
inasemekana
Kwa na wao waliingia umo umo kwenye mkumbo wakapita
Yes.
Yes. Sasa mwaka 97 wakati Kagame, Rwanda ndo hivyo Kagame, majeshi ya RPF yanavamia kwa mara ya kwanza nchini Kongo, jurisdiction ama uhalali ambao waliutumia wao ndio ilikuwa kwamba tunaenda kuwashambulia hawa hapa, kwamba kesho na kesho kutwa wasije wakajiorganize kutoka maporini wakarudi na kutufanyaje na kutupindua kama ambavyo sisi tulitoka maporini tukachukua madaraka.
kuwashambulia wale.
Ndo hapo wakawa wameingia for the first time. Kwa hiyo kutokea hapo mwaka mwisho tunaelewa yote aftermath ilikuwa ni nani? Mobutu alikuja akadondoka.
Na ndo hicho aliongea Nyerere akasema kwamba ukiacha wale wakimbizi ambao unasema ambao walikuwa raia wa kawaida wanakimbia machafuko na mauaji na nini, kulikuwa kuna makundi mengine mawili ambao ndio Interahamwe, lakini kuna wale wanajeshi ambao kwa sababu waliokuwa kabla ya Kagame kuingia, waliokuwa wanaongoza Rwanda walikuwa ndio majority ambao ni Wahutu, ambao ndo wakaja baada ya kuzidiwa nguvu kivita wakakimbilia huku. Kwa hiyo nani Nyerere anasema Kile kikosi nilichoomba kitengenezwe cha umoja wa hizi nchi zetu za Kiafrika ziende, ilikuwa ina kazi kuu tatu. Ya kwanza ni kuhakikisha misaada, kwa sababu kuna wakimbizi wengi, mashirika ya msaada yanapata usalama na ulinzi kufanya kazi zao. Ya pili ni kuhakikisha wale wakimbizi ambao wanataka kurudi sasa Rwanda waweze kurudi. Lakini anasema viongozi wenzangu, na nukuu, anasema kabisa viongozi wenzangu walisema kazi muhimu zaidi ni yale vikosi ambavyo viko Rwanda, viko Kongo, ambavyo sio vya Kikongo vimetokea huku, virudi. As long as viko hapa vitaleta matatizo. Na ukiangalia ndo ambavyo vinaipa na hii ni legitimate, naelewa kwa upande wa kiusalama wa Rwanda kusema kwamba kuna makundi ambayo yanaweza yakaja yakatupindua sisi, oya akaleta shida, kwa sababu walikuwa ndo wale waliozidiwa wakakimbia kutoka kule. Kwa hiyo Nyerere alishasema hawa, ili kuwe kuna amani, inabidi hawa wote waondoke warudi katika nchi yao. Umeona? Wakiendelea kubaki Kongo wataleta tatizo, na ndo maana Nyerere alisema ili swala la Banyamulenge hata likitatuliwa, mgogoro utabakia kwa sababu kuna other faction. Na sasa jamaa alinitumia anasema hivi, kuhusu Wanyamulenge Kongo 1807, wakati ambacho King Leopold ndo anaifanya Kongo kuwa mali yake binafsi, walifanya sensa na kuangalia makabila. Walirejista makabila 445, na katika makabila 445 ya Kongo hakukuwa kuna kabila la Wabanyamulenge. Umeona? Kwa hiyo ni kitu ambacho kilikuja kikaja ndio hicho vitu vinaenda vina evolve. Umeona? Na akaelezea mpaka ambavyo anakuja kuelezea vitu vingine ambavyo na hichi kitabu naomba kwa mtu ambaye ana nafasi anataka kusoma, ni kitabu cha muhimu sana kwenda kusoma, ambacho kina jina lake la Kifaransa, lakini jina lake The Great Lakes of Africa. Ameelezea in details jinsi ilivyoenda ika evolve na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii ni context. Naomba watu sana waende wakasikiliza hii hotuba ya Mwalimu Nyerere. Ameiongea kwa Kiingereza. Najua wapo washabiki wetu na wafuatiliaji wetu ambao wanafahamu Kiingereza. Lakini kama kuna watu ambao huenda wangependa niifanyie tafsiri, waandike kwenye comment section, nitaifanyia. Nyerere ndani ya dakika 45 ametoa course, yani crash course ya kujua mgogoro jinsi ulivyo na tatizo. Na nampa mimi wanasema katika biggest achievement ya baba wa taifa ni kuondoa ukabila Tanzania. Alifanya kazi kubwa sana na naomba nimpe heko, kwa sababu Kenya tunajua ndugu zetu kuna ukabila mkubwa sana, yani kiasi kwamba inaamua uchaguzi na vitu kama hivyo. Lakini sisi baba yetu wa taifa alijitahidi sana kuneutralize ukabila, na leo tuna makabila wengi kushinda hizi nchi zingine, lakini hatuna tatizo ambalo ni significant au kubwa la kikabila.
Na just kuweka perspective pia, kuna facts fulani ambazo ni vizuri tukishare na wana GPS, hasa wakati wa genocide ya Rwanda, kwa sababu na yenyewe inachukuliwa kwamba ni moja ya tukio ambalo lilipelekea movement ya Wanyarwanda wengi kuja upande wa mashariki ya Kongo. Sasa kwanza, wakati genocide inafanyika, zipo ripoti zinazoonyesha kwamba kulikuwa, of course, shutuma ni kwamba walifanya Wahutu ambao wanaitwa Hutu extremist, yani wale Wahutu wenye msimamo mkali. Na inaonekana kulikuwa kwenye hiyo hiyo jamii ya Wahutu walikuwepo Wahutu ambao wana msimamo mkali wanaitwa Hutu extremist, lakini pia walikuwa na moderate Hutu, yani na Hutu moderate. Kwa hiyo inasemekana lile mauaji wakati yanafanyika pia Wahutu ambao walikuwa ni moderate na wao walikuwa wanauawa.
Wanauawa.
Yes.
Kwa hiyo sio tu kwamba walikuwa wanauawa Watutsi, hata wewe Muhutu ambaye ni moderate, you are not extreme, yani haukuwa na ni Muhutu naye mwenye msimamo mkali wa Kihutu, na wewe ulikuwa na walikuwa wanasema ni cockroach, yani walikuwa wanasema wewe pia ni kama mende.
Yes. Kama hujakubaliana nao.
Kwa hiyo mwisho wa siku wakawa wanawaua. Kwa hiyo katika ile jamii kubwa ya Wanyarwanda, ukisema kwa maana wananchi kutoka Rwanda waliokimbia kutoka Rwanda kuja mashariki ya Kongo. Kwa hiyo ulikuwa ni mchanganyiko wa Wahutu pia, Wahutu wale wenye msimamo mkali ambao walikuwa wanakimbia baada ya kuwa sasa hawana tena mamlaka, lakini pia na moderate Hutu, yani wale Wahutu ambao sasa ni raia tu wa kawaida ambao wao hawakuwa wanataka, yani walikuwa wanataka kucoexist, kwa sababu ni kama unakuwa moderate vipi? Kwa mfano unakuta wewe umeoa mtu wa kabila labda Mtutsi, wewe ni Mhutu umeoa Mtutsi, kwa hiyo wewe ni moderate. Kwa nini hujaoa Mhutu mwenzio? Kwa hiyo na wewe unakwenda na maji. Kwa hiyo wale pia walikimbia. Kwa hiyo katika hiyo figa inayoripotiwa zaidi ya milioni 3 umeeleza vizuri, kwa sababu na ndio maana narudia kusema swala la Congo, Eastern Congo ni swala ambalo unapaswa ukae chini ulitathmini, kwa sababu lina phases tofauti tofauti na kila phase ina mambo yake. Wengi tunaanzaga kulijadili kwenye phase ya genocide ya Rwanda, lakini in fact tuliwarudisha nyuma wakati wa serikali ya Mobutu kuonyesha ni kwa namna gani Mobutu mwenyewe aliamua kuwa accommodate Watutsi, wengine walikuwa ni rafiki zake, na yeye akasema hawa watu wamekuwa hapa muda mrefu sana. Kwa hiyo ili kujustify akapitisha sheria ya bunge kabisa ambayo iliwafanya wale watu kuwa raia kamili, kwa sababu bado kulikuwa kuna ile kama kukataliana kwamba bwana, hata kama mababu zenu wa kizazi cha tatu cha nne walikuwepo hapa, lakini nyinyi sio wa hapa. Kwa hiyo yeye aliamua kurasimisha na kuwapa madaraka, na ndio maana nawaambia ukitaka kuona mwingiliano ulivyo mkali leo hii, kiongozi mkuu wa M23 Bwana Nangaa ndio huyu huyu alikuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi iliyomuingiza rais wa sasa ambaye anapigana na kundi la M23 Tshisekedi. Kwa hiyo ni swala ambalo kiukweli linahitaji kulitathmini kwa utaratibu na kuchambua watu kwenye makundi yao na kofia zao halisi. Umesema sahihi. Kwenye huu mgogoro wapo Wahutu ambao probably hawashiriki kabisa kwenye chochote kinachotaka kuidestabilize Rwanda. Yaani wapo ambao wao hawako huko kabisa, lakini wapo ambao pengine wana huo mtazamo. Lakini pia wapo Watutsi ambao hawana shida ya coexist na hawa wenzao na kama wako Kongo wakaendelea kuishi na kuenjoy haki zao za kiraia. Lakini wapo ambao wanatumika pia na haya makundi. Haya makundi bila watu hayawezi kusurvive. Wanafanya kitu kinaitwa recruitment, na wanapofanya usaili wanakusaili kwa nini? Kwa hiyo kwanza lazima mtengeneze mazingira fulani. Ndio maana unakuta eti kuna kundi linavamia sehemu, kuna familia labda watu 100 linawaua wote wale watu na wanaachwa wachache. Kwa hiyo wengine watakuja kuambiwa bwana, mnaona walio, na inawezekana kutokana na hii dunia ilivyo na watu walivyo wadhalimu, inawezekana watu wanaofanya kitendo hicho wakawa ni wa huko huko, yaani wanafanya ili kutengeneza ideology kwamba na mtazamo kwamba jamani, sasa hivi mnashambuliwa kwa sababu ya uchache wenu na udogo wenu. Kwa hiyo wewe ambaye hutaki kuja huku, tujipange na sisi tujilinde, manake kesho unaweza ukawa ni target. Hiyo inawashawishi wale kuingia huku. Kwa hiyo kuna watu ambao mimi naamini hawa askari wadogo wadogo wanatumika sana kusimamia ajenda ambazo za siri hawazijui. Lakini lazima wanatengenezewa mazingira ambayo mtu anaona kama hana option zaidi ya kufanyaje, ya kuamua kwa sababu ukiangalia kauli za Watutsi ambao wako Goma huku na Eastern Congo, Kivu, kauli zao ni za kwamba, yani wimbo wao kwamba tunabaguliwa na serikali ya DRC. Hiyo ndo kauli mbiu. Sasa ukishaisema hiyo tunabaguliwa manake nini? Hatupewi ulinzi wa kutosha. Tunabaguliwa manake nini? Hatuonekani kama ni raia. Tunabaguliwa manake nini? Hakuna, yani kuna disconnection kati ya serikali ya Kinshasa pamoja na sisi tulio huku. Sasa hiyo inasababisha kihisia kufanya vijana na watu wengine ambao wana nguvu kuingia kwenye makundi ya kiasi, either ni M23 au makundi mengine yoyote, kwa sababu kama tumekuwa tukisema mara kwa mara, makundi ni mengi, sio tu M23, kuna makundi mengi sana. Haya makundi yote yanaendeshwa na ideology. Ideology inafanywaje? Sometimes people can create an ideology. Yani sio kwamba ni kitu watu wanatengeneza kwa sababu wana mikakati yao. Kwa hiyo the situation au situation ya DRC inabaki kuwa complex, kwa sababu mimi naamini kuna Watutsi ambao hawana shida, Wapo Watutsi ambao kweli pengine wanashiriki wakiwa labda M23, lakini pia at the same time wapo Wahutu ambao kweli wanawezekana nao wanashiriki kwenye mapigano na hawaitaki serikali ya Rwanda na wanashirikiana, kwa sababu adui wa adui yako ni rafiki yako. Kwa hiyo usishangae Burundi leo ambayo iko na Wahutu na vikosi vyake kushirikiana na serikali ya Congo DRC kuwapiga M23 ambao wanaamini ni Watutsi. Kwa hiyo situation ya Congo kwa kweli iko complex. Sisi tunaendelea kusisitiza hakuna njia sahihi zaidi ya kumaliza mgogoro zaidi ya njia ya kidiplomasia. Lakini pia mimi nimependa hasa hivi hatua za nchi za SADC pamoja na Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa kukubaliana kuhusisha pia vyombo vya ulinzi vya nchi zetu, kwa maana ya mawaziri wa ulinzi wa Jumuiya ya SADC na wakuu wa majeshi, na kuwapa maelekezo kwamba waje na mpango kazi wa ulinzi na namna ambavyo manake sasa unaposema kwamba namna gani amani ya Goma itaweza kurejeshwa na kusimamiwa, maana yake kuna namna wanatuma ujumbe kwamba SADC pamoja na EAC haita tolerate tena au kuliacha hili jambo liende hoya hoya kama ambavyo limekuwa likienda, wanaachiwa tu wenyewe, wanapigana, wanarushiana maneno. Maana yake hii ni pengine ni dalili za kwamba SADC inaweza ikaamua kuchukua hatua madhubuti zaidi hasa za kijeshi kwa pale itakapoona kwamba sasa tumejaribu kuwaambia mzungumze, mmeshindikana. Na mimi naamini SADC pamoja na EAC hawatashindwa wakiamua kusimamia pia kwa njia hiyo ya pili, kwa maana ya wao sasa kuingia pale kusaidia au kusaidiana na serikali ya Kongo, whatever the case might be, kuweza kustabilize, kwa sababu haya makundi hatusemi italeta amani ya kudumu sana, na tunaamini wakizungumza hawa watu pengine ndio inaweza kuwa vizuri, lakini kama hawatataka kuzungumza na kulimaliza hili jambo kidiplomasia, SADC kwa ile ile kauli mbiu ya matatizo ya Afrika yatafutiwe masuluhisho au suluhisho za Afrika, lazima tuwe tayari kuipigania amani ya Kongo kwa nguvu zote, hata kwa kutumia vyombo vyetu vya majeshi yetu ambayo yapo kwenye nchi za SADC na EAC. Pengine inaweza ikaongeza nini tunasema ile pressure kwa makundi ambayo yanaamini yameachiwa tu uwanja mweupe.
Yes.
Watakapogundua kuna players wengine wamekuja powerful, kuna namna wanaweza wakawa wepesi kuzungumza au kunegotiate mezani.
Na hapo Henry, kuna kitu uliongelea actually, ukaongelea kwamba swala la Kongo kweli liko complicated na kila mtu anaongea. Ruto naye akasema hivyo hivyo, everyone anaongea kwamba lina vitu vingi sana, lakini ukiangalia kipindi ukaongelea kwamba hawa wanaochukuliwa sasa hivi kuna ideology inatumika, kwamba ideology ambayo imekuwa inatumika kwa M23 kwamba sisi tunabaguliwa. Kipindi cha nyuma pia kulikuwa kuna vikundi kama hivyo, umeona, walikuwa wanatumia ideology kipindi kile kwamba sisi tunapigana na wazungu na tuna, ukiangalia hata Operation Dragon Rouge ambayo ilifanywa kipindi kile ndo ikaja kuwashinda waasi kipindi hiko ambao walikuwa wanaongozwa na Laurent Desire Kabila, waasi wa Simba kipindi hiko mwaka 1963, ambao baada ya hapo sasa waasi hao ndio wakawa wameshindwa na majeshi ambayo yalikuwa chini ya Mobutu kabla hajapindua nchi, ambapo Kabila wakawa wamekimbilia huku sasa, tunasema panakuwa ni magharibi tuseme huku ambako ndo sasa hivi kwenye Kivu ndo alikimbilia huko. Sasa point yangu ni kwamba kipindi kile walikuwa wanatumia sababu ya kwamba wazungu wapo, Wabeljiji wapo, lakini pia sisi tunapambana kwa, of course walikuwa na uhuru, lakini wale walikuwa wapo na influence yao ilikuwa ipo. Kwa hiyo walikuwa wanatumia kama ile ni sababu kwamba tunapigana na hawa, ndio ideology ambayo ilikuwa inatumika kipindi hiko. Kwa hiyo mimi binafsi yangu pia nitaka tuangalie tu kitu kimoja, inakuwa kama ni fun fact fulani, lakini ni uhalisia. Nadhani hii sitoiongelea sana, lakini watu wenyewe watakaa na watajaji. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Joseph Kabarebe, ambaye huyu alikuwa ni waziri wa ulinzi wa Rwanda. Unaweza kumwangalia hapo Kaskai.
Amemaliza muda wake mwaka 2018. Huyu jamaa kabla hajawa waziri wa ulinzi, kwanza alikuwa ni mpiganaji ambaye alipigana kusaidia Museveni aje madarakani. Lakini baada ya hapo ndio ambaye alipigana pia vita, vile vita ambavyo tunasema wanarudi RPF wanachukua Rwanda. Baada ya hapo akawa kapigana kwenye vita vya mwaka 97 vya kumtoa Mobutu. Baada ya hapo huyu bwana akaingizwa kwenye jeshi la Kongo. Can you imagine? Kaingizwa kwenye jeshi kama chief of staff wa jeshi la Kongo, Joseph Kabarebe. Sasa jiulize, chief of staff wa jeshi la nchi fulani ni mtu mkubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukaona inakuwaje mtu ambaye ametoka nje ya globe ya Ukongo, tunajua ni either ni Mrwanda, amekuja huku Kongo akahudumu. Baada ya hapo ametoka Kongo amerudi tena Rwanda kawa waziri wa ulinzi, mtu ambaye anaijua Kongo in and out. Kwa hiyo unaweza ukaona nguvu iliyopo hapo. Okay, unakuja mmesema kwamba wanabaguliwa Watutsi. Unakuja huyo alipewa mamlaka. Tunaongelea Laurent Nkunda. Ukiangalia alikuwa RPF. Sio kama hajahudumu, alihudumu katika serikali ya Rwanda, ya katika jeshi la Rwanda. Baadaye Laurent Nkunda baada ya ile vita ndio hivyo mwaka 97, na inaonesha alipewa tena naye nafasi kama hivyo. Bosco Ntaganda naye alipewa nafasi, ambaye Bosco Ntaganda sasa hivi ndo ana kesi wanasema ICC, ana mashtaka zaidi, alikutwa na hatia ya makosa zaidi ya 30, ni war criminal, ni wanasema ni anakuwa ni mhalifu wa makosa ya kivita. Na ukikaa ukaangalia hivi vikundi kweli vinafanya makosa, yani zipo YouTube films nyingi zinaonesha mabaya ambayo yamekuwa yanafanyika Kongo. Yani these guys wanaenda wanaua familia nzima, inaweza kauliwa, na kusema kweli wanawake wanabakwa. Yani ni mambo ambayo ya hovyo kabisa ambayo yamekuwa yanafanyika nchini Kongo, ambayo kusema kweli yanasikitisha. Lakini ukitoka huyo unaangalia Sultan Makenga, naye ukija ukafuatilia ni kama ilivyokuwa Laurent Nkunda, ilivyokuwa Bosco Ntaganda. Walipewa nafasi, sio kama hawakupewa katika serikali ya Kongo, lakini walitaka nini zaidi? Ndio maana nikasema kama alivyosema ndugu yangu Henry, kama ambavyo viongozi wetu wametaka, kwanza iangaliwe amani ya ceasefire na suluhisho la pengine la muda la kwa sasa hivi, kwanza mapigano yasimame, lakini baada ya hapo pia itaangaliwa suluhisho la muda mrefu, pengine pia ikishindikana kabisa tayari wakuu wa majeshi wamekaa na kujadiliana, ina maana na wenyewe sasa, kwa sababu kidiplomasia jeshi hapo huwa halihusiki, sio ndugu yangu, halihusiki katika diplomasia. Wana diplomasia yenyewe wahitaji kabisa mambo ya vita, sijui vurugu, wapo wana diplomasia. Lakini kama inashindikana sasa, ndo maana nadhani wakuu wa majeshi wanakutana wao, nao watakuja na draft yao ya mpango kazi wao. Yeah.
Mimi hapa kuna nani Henry umeongea sasa la moja la muhimu sana na naomba nilikazie kwamba kulikuwa kuna Wahutu wenye msimamo mkali na kuna ambao walikuwa moderate hawana shida. Kulikuwa kuna Watusi wenye msimamo mkali na kulikuwa ambao walikuwa ni moderate hawana shida. Na hao ambao walikuwa na shida wakajikuta pia wako kwenye mgogoro, kwa sababu wale wenye msimamo mkali wanawalazimisha wasapoti wao, la sivyo kama ni maadui, na waliuana wenyewe kwa wenyewe mpaka katika nyumba za ibada na vitu kama hivyo. Sasa hii ina apply mpaka Kongo. Unajua Kongo is very complicated, na bahati mbaya kuna watu aidha wanaweza kama wamesikia upande mmoja au mchambuzi mmoja au story moja wakachukulia kwamba ndo picha nzima. Unajua kuna mfano kama Kongo, kuna upande ambao wanasema serikali ya Kongo inawaonea hawa watu ambao wako kwenye Eastern Congo, Goma na wapi, na inawaua, na ndo maana wanafurahi kuja kwa M23 na vitu kama hivyo. Unajua kuna watu ambao wana roho ya katili sana, haoni shida kuwaumiza watu ili kuprove point yake au kufikisha ajenda yake. Kwa hiyo Henry umeongea kwamba kuna baadhi ya watu ambao unaweza kuta sisi mfano, ngoja nichukulie labda kabila jeupe, wanaenda katika eneo ambao tunaambia watu jamani, jiungeni na sisi, wenzetu wanakataa. Tunachokifanya tunatuma watu wa siri wanaenda kuwaua baadhi yao, alafu tunaambia mnaona wale kabila la blue wanakuweni nyinyi, msipojiunga na sisi mtaendelea kuuawa. Kumbe ni sisi ambao sisi tumejiunga tukaenda kuwasababishia madhara au kuwaua na kuacha watu chache. Kwa hiyo Wenzetu wakajikuta hawana option zaidi ya kuja kwetu. Alafu Kongo ukakuta kwamba kuna wale ambao nitawaita Wabanyamulenge ambao walikuwepo tangia 60s ambao hawana tatizo na washaikuwa kwenye serikali. Ila baada ya hawa kuja huku na muingiliano na wao, kabila lao ni moja na lugha yao ni moja na kuna mambo yanafanyika pale, unakuta pia serikali na wakati mgumu kutofautisha ni wapi ambao ni waasi ni wapi. Kwa hiyo kuna engo, kuna layers tofauti tofauti. Kuna watu ambao wamejikuta hawana option, inabidi wa pick side. Kuna wengine wameonewa, kuna wengine ambao ndo wana perpetrators ambao ndo wanachezesha haya mambo na kusababisha. Alafu tunarudi sasa, aliyesababisha haya yote kama alivyosema Nyerere ni wakoloni, kwa sababu walileta utabaka. Kabila moja unapendelea tabaka fulani zaidi ya fulani, inaleta mpasuko mpaka inaleta uadui ambao una miaka let's say tangia 1960s all the way mpaka sasa hivi zaidi ya miaka mingapi, 60 hiyo. Umeona madhara ambayo yalisababishwa na wale, na leo hii kwa sababu tayari washaeka mbegu, hao hao ndo wanakuja kuwatumia wale kwa kuinstigate mambo ya kikabila na shida, ili mpigane na wao waendelee kunyonya zile rasilimali. Kwa hiyo we have to be very smart, na naunga mkono ya kauli ya Mama Samia Suluhu akipita mule mule alivyosema Nyerere kwamba historia itatuhukumu vibaya sana iwapo sisi hatuto deal na hichi kitu ipasavyo. Na kuna layer, kuna option ya tatu ambayo naona haijawa explored, lakini kina Nyerere wali explore ilipotokea coup ya mwaka 93 ambayo which was sanction. East African Community zilikutana zikaiwekea sanction serikali ya kijeshi iliyoingia kinyume na sheria Rwanda. Kwa hiyo iwapo hizi parties ambazo zinazozana haziko willing, zinahitaji msukumo. DRC is almost landlocked country, Rwanda is almost landlocked country, kwa sababu hizo nchi mbili tuna option bado ya kuwekea vikwazo kwa nia ya kwamba kaeni msitatue hili jambo kabla ya, yani naweza nikafanya option ya kijeshi ikawa namba 3, lakini kuna option ya pakati ya kuweka, kwa sababu mwisho wa siku either watapitia Kenya, watapitia Tanzania, kwa sababu ndo bandari ambazo asilimia kubwa zina supply wao. Kwa hiyo kuna option ya vikwazo katika nchi ambazo watakuwa ni wana ego, ni wabishi, hawataki kuangalia. So ni moja ya option ambayo tunaweza tukaitazama.
Sasa historia imepigwa vizuri sana hapa. Tuje na kitu latest tena hapa. Hii ni habari kubwa ambayo imeandikwa kwenye tovuti ya ni gazeti la kila siku la The Guardian la Uingereza kuhusiana na vifo vya wanajeshi wa jeshi la Rwanda, ambapo taarifa hii naisoma kama ilivyo, alafu tutajadiliana kwa ufupi. Najua sio habari nzuri sana kwa upande wa Rwanda, lakini ndio hicho ambacho kimeandikwa kwamba makumi kwa mamia ya wanajeshi wa jeshi la ulinzi la Rwanda RDF wameuawa katika operesheni za siri mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kinyume na madai ya Kigali kwamba haina majeshi yanayopigana katika mgogoro huo. Kwa mujibu wa vyanzo vya kijeshi, kijasusi na kidiplomasia, idadi kubwa ya wanajeshi wa RDF wamepoteza maisha wakisaidia kundi la waasi wa M23 katika mashambulizi dhidi ya jeshi la DRC FARDC. Picha za satellite za makaburi ya kijeshi ya Kanombe jijini Kigali zinaonyesha kuwa makaburi zaidi ya 600 mapya yamechimbwa tangu M23 likiwa na msaada wa RDF lilipoanza mashambulizi mapya DRC miaka mitatu iliyopita. Vyanzo vya kijasusi vinaamini kuwa idadi halisi ya vifo inaweza kufikia maelfu, ingawa ni vigumu kuthibitisha. Chanzo cha ngazi ya juu cha kijasusi kimesema kuwa wanajeshi wengi wa RDF wamezikwa katika makaburi ya pamoja ndani ya DRC pale ambapo miili yao haikuweza kurejeshwa Rwanda. Baadhi ya familia zilipewa majeneza tupu, huku jeshi likidai kwamba miili ya wapendwa wao haikutambulika au iliharibika vibaya. Idadi kubwa ya majeruhi pia imezidi uwezo wa hospitali kuu ya kijeshi ya Kigali, ikilazimu kujengwa kwa jengo jipya kwa ajili ya kuwapokea. Chanzo kimoja kimedai kuwa mochwari ya hospitali hiyo imejaa, ishara nyingine ya hasara kubwa ya wanajeshi wa Rwanda. Licha ya ushahidi huu, Rwanda inaendelea kukanusha kuhusika na vita DRC, lakini ripoti za Umoja wa Mataifa zinathibitisha kuwa jeshi la Rwanda ndilo linalodhibiti M23 ambalo mnamo Januari 27 mwaka 2025 liliuteka mji wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu Kaskazini.
Sasa taarifa ya idadi kubwa ya vifo vya wanajeshi wa RDF inakuja siku chache kabla ya, of course, hii ilikuwa ni habari ambayo wameandika nyuma kidogo, wakimaanisha kwamba imekuja kabla ya mkutano ule wa jana Ijumaa na Jumamosi, ambapo kulikuwa kuna huo mkutano uliofanyika da, tumeuzungumza vizuri sana. Licha ya Kigali kukaa kimya, familia za askari waliokufa zinadai kuzungumza. Emmanuel Ngabo, mkuu wa ARC Urunana Nyarwanda France, amesema amepokea malalamiko mengi kutoka kwa wazazi waliopoteza watoto wao vitani. Mazishi yanafanywa haraka sana, familia zipewe muda wa kutosha na majeneza huwa yamefungwa kila wakati, amesema. Familia nyingi zilipokea simu tu zikiambiwa waende Kanombe kuchukua mwili wa mpendo wao pasipo hata kujua kuwa walikuwa wamepelekwa kupigana DRC. Ingawa Kagame amegusia vifo vya RDF katika hotuba yake ya mwisho wa mwaka, serikali ya Rwanda haijatoa tamko rasmi kuhusu idadi ya wanajeshi waliokufa. Lakini kwa ushahidi wa kijasusi, picha za satellite na shuhuda, huenda Kigali ikalazimika kusema ukweli muda si mrefu. Sidhani kama wanaweza wakakiri, sio?
Hawezi kukiri kwa sababu inakuwa ina implication nyingi. Na mimi hiyo taarifa nilipata bahati ya kuwa nimeiona, ambapo The Guardian wenyewe wanasema kwamba kuna picha za satellite, yani kuna kama hapo wewe mwenyewe umesema kuna uthibitisho mwingi, yani ni ile tunasema investigative journalism, yani ni habari yani ambayo ya kiuchunguzi, yani ni ile talanta ya nyie waandishi wa habari ambayo ya kufanya udadavuzi na uchunguzi.
Yeah.
Wamechukua chanzo hiki, na moja ya picha ya chanzo ambacho ni very strong ni zile picha za satellite, kwa kusema kwamba katika yale military cemetery, yale eneo la makaburi ya kijeshi, palionekana yanachimbwa makaburi mengi sana, makaburi zaidi ya 600.
Yeah.
Kwa hiyo ni makaburi mengi, na hapo pia kuna maiti ambazo zimeshindikana kuchukuliwa kabisa, yani zikiwa zimeharibika vibaya. Kwa hiyo ilikuwa inabidi zikiwe kule kule. Hii huwa inatokea hata sometimes kama umewahi, inaweza ikatokea ajali sehemu, yani mili imeharibika vibaya, inabidi tu pale pale yatengenezwe makaburi ya dharura.
Yeah.
Kwa hiyo unajua vitani pana mambo mengi sana, mabomu yale na nini, bomu linaweza likaharibu haribu. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba ni kama kinathibitisha watu ambavyo wamekuwa wanafanya speculation. Ndio maana nikasema nikatolea ule mfano wa Bwana Kabarebe. Jiulize, huyu mtu alikuwa Rwanda, baadaye katika jeshi, baadaye kaenda kule kawa mkuu wa jeshi, chief of staff ni cheo cha juu sana, unasema mmoja wa viongozi waandamizi, katoka pale tena karudi huku serikalini. Unaweza ukakaa na ukaona kwamba kumbe mwisho wa siku katika hili tatizo ambalo limekuwa linaongelewa, huwezi ukaitoa Rwanda, yani lazima uende mbele urudi nyuma, Rwanda na yenyewe ifanyaje, iingie. Kwa hiyo katika hii solution, kusema ule ukweli, kama tutahitaji suluhu ile ya muda mrefu, lazima role ya Rwanda ifikiriwe, na Rwanda kama Rwanda anaweza akawa ndiyo sehemu ya suluhisho la huu mgogoro ambao pengine tayari viongozi wetu wamekuwa wakilishughulikia. Lakini pia kitu ambacho cha kuweza kuangalia katika mgogoro huu, kwa nini Rwanda amepata loss kubwa hivyo? Kama ni kweli alihusika katika hii operation kama wenyewe walivyoita covert operation, na cha kuangalia kwamba as an analyst kwamba kilichotokea pale, hii operation ni operation ambayo ilikuwa ya kuforce, yani hii achievement ambayo imepatikana ni achievement ambayo ilikuwa ni kubwa, hamna aliyoitegemea. Nguvu kubwa sana ya kijeshi ilitumika, na unavyotaka kutumia nguvu kubwa sana ya kijeshi ili uweze kupata aina fulani ya matokeo, tumekuwa tunaona nchini Urusi wakati wa kuchukua Bakhmut, tumekuwa tunaona kule Syria ile operation ambayo iliweza kuwarudisha majeshi yale na mpaka Bashar al-Assad akakimbia. Operation za aina hiyo lazima pawe pana significant losses. Yani ninachomaanisha unaweza usipoteze wengi, lakini nimetumia neno significant, yani idadi utakayopoteza lazima ni idadi ambayo inakuwa sio ile ya kawaida. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia ile operation namna ilivyoenda, kama kweli Rwanda naye alikuwa yupo, lazima na yeye angepata losses zile. Na kitu kingine tu ambacho tunaweza tukaangalia kwamba mara nyingi ambapo palikuwa panapotezwa grip ya mamlaka. Kwa mfano kipindi ambacho Kabila baba amewekwa madarakani, amesaidiwa kuwa madarakani. Maana nikitumia kuwekwa, wengine wanaweza kusema labda alisaidiwa kuwa madarakani, na kipindi kile akasema sasa sitaki nyie influence yenu, ndio hiyo kina Kabarebe wapo jeshini na nini, tunaona kabisa ili kilichotokea. Baadaye kaja vita nyingine ikamtoa na yeye. Kwa hiyo kipindi chochote ambapo palitokea namna labda viongozi wa upande wa Kongo wanataka kuwa free sana na maamuzi yao, lazima nguvu kubwa sana iliweza kutumika. Kwa sasa hivi nguvu hiyo ni ipi inayotumika? Ndo hii ya upande wa M23. Kingine tu hapo umekiongelea kwamba The Guardian walisema, na mimi nilikiona kwamba wanasema jeshi la Rwanda, yani hawa M23 hawana, yani wako in de facto, alitumia hilo neno yani de facto control, ama yani hawana yani wako katika mkono jeshi lile linawamudu kwamba ina maana chochote wanachokifanya wako chini ya hao. Nadhani hao ndo habari hiyo, labda niwaache wenzangu, labda Henry.
Sawa sawa. Yeah, hivyo hivyo. Mmechukuliaje habari hii jamani?
Unajua kuna uhalisia na kuna propaganda, na hata kwenye vita propaganda zipo, kwenye siasa propaganda zipo. Kwa hiyo kuna mambo mengine watu wanazungumza ya kipropaganda, sio uhalisia. Lakini kuna uhalisia, na kwenye dunia ya sasa ni ngumu sana kuficha uhalisia, si rahisi sana. Yaani kuna namna nyingi sana ya watu kupata taarifa. Zamani ili upate taarifa, mwandishi wa habari, ulikuwa unatakiwa uende kwenye eneo la tukio, lakini leo hatuko kwenye dunia hiyo. Leo hii wapo watu ambao wanaweza wakawa wako China, wako Ulaya na wakaweza kumonita kinachoendelea kwenye nchi nyingine. Sasa hivi kuna maendeleo makubwa sana ya teknolojia ya satellite, na wengine wanazitumia wanasema ni za mazingira, nyingine wanasema za kitafiti, lakini hizi satellite ni kama macho, ni macho ambayo yamewekwa sehemu ambapo huna control nayo, lakini yanaangalia kila kinachoendelea. Na hapo, speaking of that, unagundua ni kwa namna gani sisi bara la Afrika tuko uchi, kwa sababu hatuna counter technology. Yaani sisi hatuna, wenzetu hawa wameendelea kiasi kwamba kuna baadhi ya vitu wanaweza kuvificha kwenye satellite au rada hizi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mi sishangai hizi taarifa kwa sababu wana vyombo vyao vya kijasusi ambavyo huwa vinataka kuelewa kila kinachoendelea kwenye kila kona ya nchi. Kwa hiyo huu mgogoro unaoendelea mashariki ya Kongo si mgogoro ambao mwenye interest nao ni sisi nchi za SADC na EAC basi. Huu mgogoro hata mataifa makubwa yanaufuatilia, na yanaufuatilia kwa sababu kama nilivyosema awali, kuna maslahi pia. Kuna watu pia wanafanya biashara zao katika mgogoro wa namna hii. Kwa hiyo ni interest yao kuelewa nini kinaendelea. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hizo taarifa zinaweza zikawa kwa sababu pia huwezi kuniambia kwamba Goma imechukuliwa, pamoja na kwamba tuliona watu wamesurrender na nini, lakini I think before kusurrender kuna shughuli ilitokea before that.
Kama siku tatu hivi, siku 4, wiki.
Kwa kuna shughuli ilitokea. Sasa shughuli ya siku 3 4 watu wanarushiana vitu vya moto, wanarushiana mabomu na risasi za kutosha. Huwezi ukategemea. Ndio ile mimi nilisema, yani sio sehemu kama ya mziki pale watu wanacheza mziki. That is war. Kwenye vita soldiers will fall, some will survive and wengine wanaweza kupata ulemavu. Yani hayo yote lazima yatatokea. Ndio ubaya wa vita. Kwa hiyo kwa msingi wa propaganda si, na hiki kitu tumekiona hata kwenye vita nyingine, watu watasema upande wa pili wamepoteza, upande wa pili askari wao tumewakamata, lakini wao kusema walichokipitia wao inakuwa ngumu. Na kwa nini? Kwa sababu they want kuportray kwamba they are in control. Wanataka kuonyesha kwamba wao wana uwezo, wao ndo wame. Hata ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii kuna picha picha fulani zinatumwa za kipropaganda.
Unaona kabisa huyu jamaa mbona, huyu muasi mbona ana vyombo, yani sio mchezo. Kwa hiyo ile kwenye akili yako unagundua kwamba hawa watu wako na nguvu kubwa sana. Lakini ground kwenye uwanja wa vita obviously kuna loss ambazo kila upande inaweza ikasustain. Sasa kiasi gani na imekuathiri kwa namna gani, hiyo itategemeana na mazingira. Lakini mimi siwezi nikashangaa kama tunaambiwa raia zaidi ya 3,000 wameuawa ndani ya huo muda mfupi katika msingi wa mji wa Goma kuchukuliwa, raia zaidi ya 3,000. Unashangaa nini kuambiwa kuna mtu kapoteza askari 600, 700? Kwa hiyo na mara nyingi these figures huwa ni za makadirio, lakini huwa hawapendi kusema kubwa kama zilivyo. Kwa hiyo kwa vyovyote vile uwezekano huo upo kwamba na wao, kwa sababu mimi nakumbuka wakati Rali akimhoji rais wa Rwanda juzi hapo, alimuuliza swali mara tatu, unaweza ukaconfirm kwamba askari wako wako kwenye uwanja wa vita Kongo? Baadaye akasema sijui, I don't know. Sio hakuna. Tutofautishe jibu la hakuna na jibu la sijui. Nafikiri hapo tunaweza tukaelewa.
Kaiacha ambiguous.
Brother, kwenye swali hilo jibu ni moja.
It's either yes or no.
Ni ndio hapa, hakuna jibu la katikati.
Kwa hiyo ukiacha ambiguous hapo,
Yeah.
Jibu la kati Na maana yake ni kwamba probably ndo haya sasa.
hujakubali wala hujakataa.
Kwa hiyo kuna lisemwalo linaweza likawepo, sema tu sasa uthibitisho wa moja kwa moja ndio huo unaweza ukawa kwa sasa hivi unakosekana, ila haya yanayozungumzwa haya kwa sababu yamesharipotiwa mpaka na UN expert wa Umoja wa Mataifa wamefanya research, wamefanya utafiti wa kina, wamekuja kusema bwana hapa kuna vikosi ambavyo vinasaidia, vikosi kutoka Rwanda vinasaidia hawa watu kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi nafikiri taarifa hiyo of course sio nzuri, kwa maana kwamba inaonyesha kwamba hawa watu na wao wame na kwa raia wa Kongo na jeshi lao, it's a positive, ni positive kwao kwamba habari njema, kwa sababu habari mbaya ya mwenzio ya adui yako wewe ndio kwako ndio nzuri.
Habari njema kwao. Kwako nzuri.
Kwa hiyo
Na hapo
Yeah.
inakuwa hivyo.
ulivyosemea kwamba kweli mimi mwenyewe hilo niliona pale, uwezo ile kauli haikuwa ya kukanusha. Yaani ni kauli fulani kama alivyosema ndugu yangu, yani aliacha ambiguous kwamba yani hakukataa moja kwa moja kwamba mimi sijui kama hapo huko, umeona. Kwa hiyo kaa ukaangalia
In which alitakiwa kwa kauli walizokuwa na story alitakiwa akatae kwamba si hatupo.
akaulizwa kuhusu coltan kwamba Rwanda ndio world producer wa coltan. Unajua kama tunavyoongelea copper, Congo ndio, yes, yeye ndio muuzaji mkuu.
Maanake muuzaji, maanake muuzaji mkuu.
Yani kwamba yule, yani kama world producer inamaanisha ile bidhaa kama ukimzingua yule, dunia nzima ina haha. Ni kama Congo, Congo ndio world producer wa copper. Congo. Maana yake ni nini? Copper ni muhimu sana. Hamna mota yoyote inayotengenezwa bila kuwa na copper windings. Umeme tunatumia nyaya hizi, waya za umeme ni copper windings kwa sababu ina low resistance. Inamaanisha Congo ikipata shida yoyote, uchumi wa dunia utaathirika. Kwa hiyo leo unavyoongelea Rwanda ndio world producer wa coltan, hiyo coltan inaitwa wapi? Aliongelea ndugu yangu Sma, kuna migodi iko Rubaya huko wapi wameshashika, huko Kivu wameshashika M23 walichukua. Sasa unakaa unaangalia Rwanda, akasema kitu ambacho wamekuwa wanakitumia muda mrefu kwamba na wao of course wana mgodi wao, ila ni kidogo sana walionayo wao. Umeona, akasema ukitaka hata nitakuonyesha, lakini tunajua ni kidogo sana. How can you become the world producer wa coltan wakati coltan nyingi inapatikana Kongo? Njoo uangalie huko Kongo penyewe coltan inavyochimbwa. Je, hawa wanaochimbwa wanalipwa vile inavyostahili? Kwa sababu inasimamiwa na waasi. Ndio maana war is expensive, vita ni gharama sana. Si tunafahamu silaha zile na vitu vingine ni very very expensive, inabidi walipe wanajeshi. Usione wale wanajeshi wanashika bunduki wanafanya hivi, pesa yani Vyote ufanye, lakini wanalipwa pesa. Kwanza kuna vitu inaweza ikawa a strong ideology, labda umewafanya wameamini ile cause wanayopigania, lakini cha pili huwa ni pesa. Kwa hiyo pale kunakuwa kuna pesa ambayo wanalipwa wanajeshi wale ambao ni kubwa sana. Unaona mercenaries wale walikuwa wanalipwa na nini. Kwa hiyo ukikaa ukaangalia hili linaloendelea kama ndugu zangu hapa walivyosema, unaweza ukapata mashaka kidogo. Lakini nimetaka kusahau na hata issue ya South Africa.
Sawa, sawa.
Akawa akasema kwamba wao wanufaiki ambao wamekuwa wananufaika, wanufaika wakubwa ni South Africa. Sasa nikashindwa kuelewa. South Africa huyo ambaye ana ndo yani ana dhahabu yani imeshachimbwa. Sidhani kama kuna mtu ambaye ana dhahabu nyingi kama South Africa. Yani, South Africa wana diamonds za kutosha, tunafahamu sote. Leo sasa utasemaje South Africa? Yani ilikopo ni
Tuassume ni kweli. Tuassume ni kweli.
ni kweli.
Lakini je, wananufaikaje? Wananufaika kwa kukubaliana na wenye nacho au wananufaika kwa kukichukua kwa nguvu?
Kwa yes, yeah.
Kwa hiyo kwa sababu kama wangekuwa wananufaika kwa kukichukia kwa nguvu, na maana wangeingia kwenye ugomvi na waliopo pale wenye chao.
Haina.
Lakini kama wenye chao hawawataji kwamba kama wanakiiba, maana pengine wao wanakichukua kwa utaratibu ambao wale wenye nacho wako nao sawa.
Yes. Kwa hiyo ukikaa ukaona mwisho wa siku tu mimi kiujumla niseme tu yale yani kilichotokea yale mauaji ya wanajeshi wetu, maana ile ni jeshi na wale wa kwetu wanne na hao wa South Africa, kusema ukweli yani yale mauaji should worth it, yani inabidi amani ili ya walichokipigania kiwe kimeenda kihalali, itabidi amani ipatikane, kwa sababu walienda kule kwa ajili ya kupambania amani, lakini unless otherwise inabidi yajibiwe, yasiende bila kujibiwa, kusema kweli itakuwa.
Sawa, tumalize na Sma.
Kwenye hilo, unajua kuna vitu ambavyo huwaga namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna, unajua sometimes let's say unaposoma, tulivyokuwa tunafundishwa hesabu, unaweza ukaambiwa 7 plus 3 times y is equals to dash, find the value of y. Y ilipo huijui value yake, ila kuna njia zingine ukiziangalia ukitumia itakuleta kwenye value ya y. Kwa hiyo currently Kagame akiulizwa anasema, tuchukulie kwa kauli yake ambayo anasema mimi sihusiki, kama kwenye vikao vingine, japokuwa kama ndugu zangu walivyosema kwamba ameacha maswali, mambo ambayo ni ambiguous. Sasa tuangalie other key indicators. Last time tuli mention kwamba Rwanda na Congo ilinunua drones 4 za CH4 kutoka kwa Mchina, na hizo ni military drones ambazo zina altitude ya juu, zina capability ya juu. Tatu kati ya hizo zikawa zimeangushwa. Ili uwe na anti-drone weapons, unajua katika uuzaji wa silaha kuna state to state. Mara nyingi sana serikali haziuzagi kwa watu binafsi au makundi binafsi, zinauza kwa state. Kama vile serikali ya Mchina ilivyomuuzia Mkongo drones, anti-drones weapons ambazo imekuwa imethibitika na it's on record ni kwamba Poland waliiuzia Rwanda. M23 hawana any access ya kupata anti drones capability. Ukijoin dots unakuja kujua kwamba ambaye ana capability ya kudondosha zile drones tatu ni mtu fulani ambaye ndo ana capability hizi ambazo zishakuwa proven kwamba anazo. Alafu siku zote wanakuambia follow the money. Unajua vitu vingi, mimi hii swala mimi binafsi sina shaka, kwa sababu ukiangalia uhusika wa Rwanda na Congo inaenda miaka zaidi ya mingi sana. Kwa hiyo kuna maslahi ya pande zote mbili, kwa hiyo one way or the other inahusika allegedly. Sasa yote tisa inabidi sasa tuje sasa follow the money. Wanakuambia ukitaka kujua mchezo uko wapi, follow the money. UN imesema kwamba Congo wanahusika. Jarida lilolisema ni The Guardian. The Guardian kwa watu ambao kwenye intelligent community wanakuambia ni mouthpiece ya MI6, kwamba inatumika na intelijensia ya Uingereza kwa ajili ya kutoa taarifa. Ndio maana wamekuwa na access ya vitu kama satellites na vitu kama hivyo ambazo kwa hali ya kawaida sio rahisi kuzipata. Sio impossible, lakini sio rahisi. Sasa Tunarudi katika serikali ya Uingereza, tusisahau kwamba waliingia mkataba na wakaipa millions of pounds serikali ya Rwanda kwa sababu ya kuchukua watu ambao watakuwa deported kutoka Rwanda, kutoka Uingereza kuja huku. Last time tulimention EU ambayo iliwafadhili almost $20 million Rwanda. Kagame alimpigia nani simu wakati wa mgogoro?
Rubio.
Marco Rubio.
Rubio. Silicon Valley ambao ndo wanazalisha Apple, wanazalisha Microsoft, wanazalisha iPhones, wanazalisha Tesla and wanahitaji haya madini ambayo yako hapa. Kwa hiyo nani ambaye ndo tumetoka kusema ambaye ndo anasemekana is the world producer wa nani ni Rwanda. Kwa hiyo if you follow the money unakuja kupata nani Ruto alimpigia simu nani? Mtu ambaye pia ni mtu ambaye anafaidika sana na Afrika. So ukienda huku UN mshatoa taarifa kwamba mtu fulani ndo anahusika. Nyinyi ndo watu wa mabingwa kuweka vikwazo, vikwazo viko wapi? Umeona?
ICC kwa wapi?
Kwa hiyo if you follow the money, wanasiasa wataongea na mambo yao, but if you follow the money unakuja kujua kabisa kuna mchezo gani ambao unachezeka behind the scenes na ni nani ambao wanafaidika. Na kwa kauli ya 2022 yake mwenyewe Kagame alisema haya madini ambayo yanapita hapa kwangu yawe ni yamekamatwa yamepatikana kihalali au kwa njia ambazo sio za kihalali, yanapita tu hapa. Na akataja mpaka miji ambayo ndo wafaidika watu. Alitaja Tel Aviv ya Israeli, akataja Dubai, akataja Brussels, miongoni mwa nchi zingine ambazo alizitaja ndo wafaidika. So mwisho wa siku hatuhitaji kukuumiza sana kichwa. Yaani ukisha join zile dots ukapiga mahesabu yako utakuja kuipata y, ile value ya y unakuja kuipata kwamba nani anafaidika na nani ambaye anachezesha huku. Na kawaida nyinyi ambao mnasema mna demokrasia, huwa mkiona mtu ambaye anaenda kinyume na hizi huwa mnamwekea vikwazo, lakini so far huyu mwamba mjamwekea vikwazo, bali mnazidi kumwezesha. So at the end of the day ni kiasi tu cha kujoin dots na kuflip baadhi ya indicators, unakuja kupata jibu ya kinachoendelea.
Sawa, so follow the money kama anavyotuambia Smart. Wewe vipi, unaamini habari hii ya The Guardian kuhusiana na vifo vya wanajeshi wake kama ambavyo wameeleza? Mgogoro ndo huo, solutions zimesemwa za kidiplomasia zaidi. Tutegemee kuona mengi pia yakitokea kabla huu mwezi haujamalizika, na yote tutakuwa tukikujuza hapa kwenye habari zetu za kila siku. Niseme asante sana wewe umekuwa nasi kwenye GPS hii. Mimi naitwa Frederick Bundala, Sma Henry pamoja na Ali. Asante sana, tukutane kwenye GPS nyingine. Unahitaji bima yenye uhakika na huduma bora? Solutions AR Insurance ndio suluhisho lako kwa mahitaji yote ya bima. Tupigie leo kwa ajili ya bima ya afya kwa wafanyakazi wa kampuni na watu binafsi, bima ya vyombo vya moto, motor insurance, bima ya safari, travel insurance, bima ya mizigo inayosafirishwa, goods in transit na bonds za aina zote. Solutions AR Insurance inatoa ushauri wa kitaalamu na elimu kuhusu bima ili kukuwezesha kuchagua kile kinachokufaa. Madai yako ni wajibu wetu na tunahakikisha unapata huduma ya haraka na ya kuaminika. Wasiliana nasi leo kwa email md@sar.co.tz, simu namba 0752500057. Tunapatikana Mbezi Beach Makonde, karibu na Red Hall. Solutions AR Insurance, tupo kwa ajili yako.